Ahlan wa sahla wa marhaban bik, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika Asubuhi Njema. Ni kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumapili kuanzia 3 kamili mpaka 5, na katika hili leo utakuwa na mimi Ayubu Mgema nikiwa na ndugu yangu sahibu yangu Al-Akhi Muhammad bin Mdose, ndiye ambaye tutakuwa pamoja katika safari hii ya masaa mawili, safari ambayo tutakwenda kupitisha katika posti mbalimbali katika kurasa za Kiislamu ambayo sisi tumeita Uislamu Mitandaoni. Lakini baada ya hapo tutakupeleka katika swali la faida, swali ambalo tunalitoa katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoulizwa katika kipindi chetu bora kabisa cha Uliza Ujibiwe. Tukaona kuna haja ya kuchukua swali bora na la msingi kulileta hapa katika Asubuhi Njema kwa lengo moja tu la kukufanya wewe uweze kufaidika na lile ambalo tunakwenda kuzungumza. Lakini baadaye baadaye utakwenda kutazama Faidika, ambapo tumeona kuna haja ya kukuletea kitu ambacho kitakupa faida, si tu kutazama Asubuhi Njema bali ufaidike. Lakini baadaye tutakwenda kutazama Meza ya Sheria, ambapo leo tutazungumzia ugumba katika mtazamo wa Kiislamu, ambapo hapa pia utapata fursa ya wewe kuweza kupiga simu na tutakuwa na ndugu yetu Sheikh Muhammad Abdallah. Hiyo ni baadaye baadaye. Jambo la msingi, zidisha sauti ya runinga yako, mwalike jirani yako, lakini pia tulia na familia yako hapo ambapo ulipo, kwa sababu safari ya Asubuhi Njema, safari ya masaa mawili inaanza hivi, na leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 4. Tafadhali sana, karibu sana. Na kwa kuanza tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaanza na Uislamu Mitandaoni. Tafadhali tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
سلام على خير خلق الله، سلام عليك رسول الله، سلام على خير خلق الله، سلام عليك رسول الله، سلام على خير منهج الكرام، سلام على خير عدل وسلام.
Na mtazamaji wa Africa TV, karibu tena, na nakukumbusha tunaendelea kutazama Asubuhi Njema. Imani yangu na ntuma umzima wa afya, na kama kuna mitihani yoyote basi inshallah tumuombe Allah Karima aweze kuiepusha. Na leo kama nilivyokuambia nipo na ndugu yangu Muhammad bin Mdose. Shekhe, uko vizuri bila shaka?
Alhamdulillah, ni asubuhi njema ya kwanza kabisa ya mwezi wa 4.
Naam. Naam.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tuko kabisa katika kipindi hiki maalum kabisa kwa ajili ya kumpa kile ambacho tumekiandaa mtazamaji wetu.
Na wakati unapandisha juu pale Africa TV, bila shaka tumeweka maji yanayotiririka kwa ajili ya mikono, kunawa mikono kwa ajili ya tahadhari dhidi ya corona. Bila shaka umeweza kulifanya hilo.
Nimelitekeleza hilo pamoja na mazingatio yote kuhusiana na yanatolewa na Wizara yetu ya Afya, jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu hatari wa corona. Tunamshukuru pia, tunashukuru ofisi yetu hapa wamefuata hivyo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa ameweza kutukinga.
Naam. Naam, mtazamaji wa Africa TV, bila shaka na wewe unachukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu hatari wa COVID-19 ambao unaendelea kutakasa ama kutikisa dunia kwa ujumla wake. Kwa bila shaka unachukua tahadhari zote ambazo zinatolewa na mamlaka kwa ajili ya kujilinda wewe na kumlinda mwingine. Karibu sana na Sheikh Muhammad, tunaanza kipengele chetu cha kwanza kabisa cha Uislamu Mitandaoni, na tunaanza na mtandao wa Instagram ambapo tunatembelea katika kurasa mbalimbali za mashehe lakini pia taasisi za Kiislamu kuona Katika wiki nzima kuna mambo gani ambayo yamepostiwa huko. Na kwa kuanza tunaanza na posti iliyopostiwa na Sheikh Nurdin Kishki, moja kati ya mashekhe ambao wanafanya harakati za nguvu kabisa kuhusiana na masuala ya dini. Yeye aliposti hii, anasema katika ujinga mkubwa tulionao wanadamu ni pale kukubali kujiwekea siku maalum tarehe mosi April na tukaita April Fool Day. Lakini tukirudi katika dini ya haki na dini ya Allah Uislamu, tumeambiwa kuwa kusema uongo ni katika madhambi makubwa, na wanasema uongo ni wale, na wanaosema uongo ni wale wasioamini aya za Allah. Na mtume wetu katuambia alama za mtu mnafiki ni tatu: moja, akiongea usema uongo; mbili, akiahidi atimizi ahadi; lakini ya tatu ni ile ambayo anapoaminiwa ufandaiana, ambayo Sheikh hajaiweka. Bila shaka Mohamed, ulikutana na hivi vituko, unapigiwa simu unadanganywa, inaitwa siku ya wajinga.
Naam, hii si mara kwanza, ni mara kadhaa mimi nimeshuhudia watu kama hao wakifanya vitu kama hivyo, na mimi ndio maana ilipofika tarehe 1 nilizima simu yangu kwa sababu sikutaka bugdha zozote. Unaweza ukaambiwa jambo na mtu ambaye unamwamini kabisa, na kama alivyosema shekhe hapa, ni katika Waislamu, anakupa taarifa ambayo itakushtua wewe, unaamini kwa 100%, lakini ukiliendea lile jambo anakuja kuambia leo umesahau kama ni tarehe 1.
Sasa
Kwa hiyo inakuwa kutokana na wewe unamwamini na unajua kabisa hawezi kufanya lile jambo, na wewe unaamini kwamba hakuna tarehe siku ya wajinga duniani, unaliendea lile jambo, lakini baadaye anakuja kuambia bwana, leo tarehe 1 siku ya wajinga bwana.
Na moja kati ya jambo ambalo amelizungumza shekhe wetu hapa, anasema katika mambo ambayo Mtume ameyakataza, kaye katuambia alama za watu wanafiki ni tatu, lakini alisema akiongea usema uongo. Bila shaka hili la siku ya wajinga, ili Mohamed mimi nikupate wewe lazima nikudanganye. Aidha Mohamed, katika mshahara wako bwana umeongezewa bwana, kuna bonus imetoka Africa TV, kwa hiyo kuna hela yako umeongezewa. Bila shaka hii ni siku ya wajinga, na Uislamu bwana unakataza mambo ya kijingajinga. Na binafsi yangu nakubaliana na shekhe kwamba tupige vita. Unajua hii Mohamed, bila shaka umekuwa umeikuta.
Ya, nimekuta ni ya muda mrefu sana, na hata ukiangalia chimbuko lake huwezi kujua, kwa sababu na mimi pia nikafuatilia fuatilia, si tu katika dini yetu imekataza hivi, hata wanasheria mbalimbali wanasema hii haitambuliki kabisa katika masala ya kisheria. Ukimdanganya mtu alafu akapata dhara lolote, akienda kukushtaki katika mamlaka, unakuwa uko katika hatia na wala huwezi kusema kisingizio kwamba hii ni siku ya wajinga.
Na moja kati ya kitu ambacho mimi kinanishangaza, inawezekana hili ni kundi la watu tu waliamua kukaa
Ni baadhi tu ya watu walikaa tu
wakaamua kwamba tarehe 1 mwezi wa 4 itakuwa siku maalum, siku ya wajinga. Na shekhe, kuna mengi yanaendelea. Unaweza ukapigiwa simu kwamba mamako mgonjwa, kuna watu wanapoteza maisha kupitia siku hii, kuna wengine wanaparalyze, kuna wengine wanapata mshtuko wa hali ya juu, pressure inapanda na kushuka.
kabisa.
Ni ujinga, ni katika masuala ambayo hayana msingi katika jamii.
Na hapo hapo, kwa sababu kwa wale wengine ambaye anajua leo ni siku ya wajinga, hata ukimpa taarifa iliyokuwa rasmi kabisa na iliyotokea kweli, anaweza asikuamini kwa sababu anajua wewe ndio wale wale.
Na mtazamaji wa Africa TV, tunajitahidi, tunafanya jitihada za kumtafuta Sheikh Nurdin Kishki. Tukimpata tutampigia hapa ili kuelewa lengo haswa la vidole vyake kutaipu hiki. Pamoja sisi tuna discuss hapa kuelewa pia ni kipi kikubwa ambacho yeye binafsi amekilenga na kwa nini ilimpelekea yeye kuposti hiki. Tunaendelea kumtafuta, ikiwa hewani tutampigia na tutazungumza naye. Na kwa sasa hivi Sheikh Muhammad, bila shaka una karatasi hapo mkononi mwako.
Ya, katika ukurasa wa Sheikh Yusuf Abdu wa Instagram anasema dada zangu stara, kwenye bracket akaweka hijabu ni kwenye mabano ni dini, zingatia hilo.
Naam. Kwenye mabano. Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze dada zetu.
Naam.
Jiwe lingine la Sheikh Yusuf Abdu. Imekuwa ni kawaida katika majiji yetu makubwa na sehemu mbalimbali kwa sasa hivi, wadada wengi wamekuwa hawazingatii stara, na wengine wanavaa wakiamini kwamba stara, lakini si stara ya kisheria.
Sasa.
Wao wanaamini kufunika mwili ndio stara, lakini stara yenyewe pia nayo ina maelekezo yake. Kama ukiangalia katika ukurasa wa Instagram, Sheikh amejaribu kuweka picha hapo ya huyo dada jinsi ambayo amevaa hiyo stara. Utakuta mwanamke mwingine amevaa gauni refu lakini linaonesha maungo yake. Kile kitambaa ambacho kimeshonewa ile gauni lake, ingine utakuta mpira, yani ni laini laini. Kama sasa hivi kuna wadada hasasa katika jiji la Dar es Salaam ambao mimi nimekulia na nimeona wanaita vijora. Shehe, hicho kijora ukikiona
Kijora ndo namna gani? Muhammad unavitambua sana hivi. Hebu
Na kala mtaani na vijua vijora.
tumpe faida mtazamaji ambaye yeye ndo analisikia hili neno kwa mara ya kwanza.
Vijora hivyo kama wanasema kama dera hivi. Si unajua dera? Lakini kitambaa chake cha kuteleza teleza hivi.
Yaani kinakuwa kepesi zaidi.
Shehe, ukitoka hapo naweza kukupeleka Kariakoo kavione hivyo vijora.
Dunia ina mambo mimi sitaki kuifahamu.
Ni mtihani, ni mtihani.
Kimsingi jambo ambalo amezungumza Sheikh Yusuf Abdu hapa kuhusiana na stara kwamba lisiwe kwamba ni jambo la urembo. Stara ni katika dini. Yaani naona anasema ni dini, zingatia hilo. Yaani tusifanye stara ipo katika moja ya urembo. Unaweza kumkuta binti amejifunga hijabu lakini chini amevaa suruali.
Kavaa suruali.
Kwa hiyo anatusitiza Sheikh Yusuf Abdu kwamba stara ni moja katika dini. Yaani tusilifanye kwamba urembo, tuifanye katika misingi ya dini. Na anasema Allah aongoze dada zetu.
Na hapo hapo stara pia wanawake watambue stara haina sehemu maalum. Utakuta mwingine anavaa stara vizuri siku zake zote, lakini ikija mtihani tu kaalikwa kwenye harusi, shekhe, inakuwa balaa.
Yaani yeye anajistiri pale ambapo labda kutokana na mazingira fulani. Nimekuelewa vizuri. Na kuna baadhi ya Waislamu nimeshuhudia dada zetu hawa wanachukua hijabu wanavaa kichwani. Yaani hijabu wanazichukua wanazitia kwenye begi. Kuna mahala akifika wanazivaa, kuna mahala hazivaliwi. Yaani si jambo ambalo linavaliwa wakati wote, si vazi ambalo linavaliwa wakati wote, linaonekana linavaliwa kutokana na mazingira.
Nimeshukuru Sheikh Abdi hapa alivyosema kwamba Allah waongoze.
Naam.
Bila shaka Mwenyezi Mungu akiwaongoza yote hayo watayafahamu. Na si kwamba wanawake wote hawavai stara.
Sasa
Wapo ambao wanavaa vizuri na wanapendeza Sheikh ukimwona.
kuna binti wanajistiri shekhe. Lakini hili Mohamed linatengenezwa. Jambo la stara linatengenezwa kutokana na mazingira, mtoto unavyomlea, peleke madrasa. Si kwamba jambo linakuja tu mtu mzima na miaka 25, 28 umwambie bwana unatakiwa ujistiri, haiwezekani.
Lakini licha ya hivyo lisivaliwe kimazingira, kwa sababu umezaliwa katika familia inayovaa hijab na wewe unavaa kimazoea, lakini unatakiwa uvae kama Sheikh alivyosema kwamba stara ni dini.
Naam.
Kwa hiyo uvae kwa imani kwamba navaa hivi Mwenyezi Mungu ameniamrisha, sio kwamba kwa sababu baba kanizoesha hivi kwa hiyo siwezi kuvua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuishi katika tukiamini kwamba hii ni dini.
Sasa na mtazamaji wa Africa TV, nikukumbushe tupo katika kipindi chako pendwa kabisa kinachokujia kila siku za Jumapili baada ya mishughuliko ya wiki nzima, basi tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuona mambo mbalimbali ambayo yametokea kwa wiki nzima. Na tupo katika kipengele chetu cha kwanza cha Uislamu mitandaoni. Tulikuwa tunajadili kuhusiana na posti ambayo ameposti Sheikh yetu Yusuf Abdu, naye tunaendelea kumtafuta na tukimpata inshallah tutampigia simu na kutambua kile ambacho amekimaanisha haswa, nini labda kilimsukuma kuweza kuandika posti hii, ukizingatia sasa hivi kila posti, kila mtandaoni habari ni corona. Sasa yeye kidogo ameamua kututoa na kuja huku, kitu gani haswa kimempelekea kuona hiki? Na tutapompata tutapata fursa ya kumpigia simu na kuzungumza naye. Muhammad, tuhame kidogo katika mtandao wa Instagram, na sasa hivi tuingie katika ukurasa wa Facebook ambapo hapa tunakutana na ndugu zetu wa The Islamic Foundation, ambao wao wanajitahidi kwa kweli kuhimiza katika mambo ya dini, na lengo la kukuletea Uislamu mitandaoni kusisitiza kijana wa Kiislamu, wewe baba, kupita katika kurasa zetu hizi za Kiislamu na kuweza kuona yale ambayo yanaandikwa. Na hapa tunakutana ndugu zetu The Islamic Foundation, wao kuna posti yao bora kabisa ambao wameposti, wanasema Waislamu sio wajinga na hakuna ujinga katika Uislamu, na tumuombe Allah atulinde na ujinga. Na kule chini kabisa kuna picha imeandikwa hakuna ujinga katika Uislamu, alafu kuna mtu anakataa kwamba April Fool, yani ile siku ya wajinga. Ndugu zetu nao The Islamic Foundation nao wanaamua kusisitiza katika hilo, Mohamed.
Yani katika kuonesha kwamba hii siku haifai, tunapaswa kupiga vita sisi Waislamu na jamii yote kwa ujumla, kwa sababu si jambo zuri tukipiga vita sisi tu afu kundi lingine likawa linafanya, itakuwa kama tunashindwa, kwa sababu hili ni jambo la Jamii nzima tunatakiwa tukatae uongo. Sisi Waislamu tumeelezwa kabisa katika vitabu vyetu Quran, hadithi, Mtume amesema kwamba uongo ni haramu, na tunashukuru The Islamic Foundation nao wamezidi kuwakumbusha Waislamu.
Mi Mohamed nimefurahishwa na mwandishi alivyozungumza kwamba Waislamu sio wajinga na hakuna ujinga katika Uislamu. Yaani wewe ambaye unajiweka katika siku ya wajinga afu Muislamu, wewe sio Muislamu.
Ni mtihani.
Sheikh Mohamed, mimi binafsi naupinga ujinga na mimi sio mjinga kwa sababu ni Muislamu. Sasa nimefurahishwa na kile walichokianza kwamba Waislamu sio wajinga na hakuna ujinga katika Uislamu, na tumwombe Allah tulinde na ujinga. Yaani moja kati ya posti bora kweli kweli. Yaani hakuna ujinga katika Uislamu. Unakubali vipi Muislamu kuchukua simu kumpigia mwenzio Mohamed, kumdanganya? Kuna watu wanasema mimi nimepatwa na mimi sikubali, na mimi nachukua simu na mimi namtafuta wangu na mimi nimkamate.
Ni mtafute wangu. Ni mtihani kwa kweli.
Kwa hiyo kuna mambo mengi hapa duniani. Unajua Muislamu usipokuwa na misimamo yako, Muislamu usiposimama katika misimamo yako, bila shaka utayumba.
Na ni misimamo ya kidini, yani kaa thabit, kaa imara.
Yani simama katika mwongozo.
Yeah.
Unajua Uislamu una mwongozo. Tazame Qur'ani, tumtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka ukiishi katika hayo Muhammad, hakuna kitachokusumbua.
Na haujaacha chochote kabisa. Na kingine pia nachukizwa kusema mwezi wa Aprili ndo mwezi wa wajinga.
Si katika haya tu.
Mimi nimezaliwa mwezi wa Aprili, kwa hiyo nakasirika sana kusikia eti mwezi wa wajinga.
Ala. Kwa hiyo ukisikia siku ya wajinga unajisikia vibaya.
Yaani kwanza napinga kutokana na Uislamu umekataza, alikadhalika pia napinga kutokana na mwezi huu ambao mimi nimezaliwa ndani yake,
Kwa sababu inawezekana na wewe wakakutia katika kundi la wajinga.
kwamba tumezaliwa katika mwezi wa wajinga.
Na bila shaka natakiwa tulipinge kweli kweli. Haiwezekani Sheikh Muhammad hapa wewe uzaliwe siku ya wajinga. Alafu haitambuliki, ni watu tu wahuni wameamua kukaa chini na kuweza kutengeneza hili.
Ni watu wachache sana. Basi nashukuru na watu mbalimbali mashehe wanalipinga ile katika mitandao yao ya kijamii, na hapa napata picha kwamba mitandao ya kijamii ina faida kubwa.
Lakini si ina faida. Ina faida. Yaani Muhammad, wewe ukiamua kuitumia mitandao ya kijamii katika faida itakuletea faida. Lakini ukiamua kuitumia katika mambo ya kijinga kama haya, kudanganya watu, kutafuta picha za ajali, kuposti, kuna watu shehe, dunia ipo katika janga, watu wana misikiti inafungwa, mashehe mbalimbali wanatutoka duniani kuhusiana na maradhi haya ya COVID-19. Lakini kuna watu wanatumia siku hii kupotosha kuhusiana na ugonjwa huo.
Kabisa. Kuna siku nilimsikia Shekhe wa Dar es Salaam, Sheikh Alhad Musa Salim, akisema kwamba simu yako hiyo smartphone inaweza ikawa ni pepo yako ama ikawa ni moto wako. Ama hiyo ni kama kisu. Kisu kikitumia vizuri kitakuletea manufaa mazuri sana, lakini ukitumia vibaya kinaweza kukukata.
Naam, naam. Bila shaka.
Kwa hiyo tuitumie mitandao yetu katika njia zilizokuwa sahihi kama hivi mashekhe wetu wanavyoitumia kufikisha ujumbe kwa jamii inayotumia mitandao hii ya kijamii.
Na tunawashukuru sana ndugu zetu wa The Islamic Foundation kwa kuweza kutukumbusha mambo yaliokuwa mazuri, mambo bora kwa faida ya Waislamu, lakini hata wasiokuwa Waislamu, dunia nzima inapata faida kupitia kurasa hizi. Na Sheikh Mohamed, tuame hapo kidogo, tuhamie katika kurasa za Twitter, ambapo pia huu ni mtandao pia like,
Wanasema ukurasa wa watu wenye hadhi za juu, lakini mimi siamini kwa sababu na mimi nipo huko.
ala, we ndo unaniambia. Kwa hiyo inawezekana ni mtu mwenye hadhi ya juu, si upo, mimi sipo, kwa hiyo inawezekana sipo huko.
Basi fanya leo uingie huko.
Inshallah, ambapo hapa tunakutana na ndugu zetu wa Safhatu Salihin, ambao wao wametweet moja kati ya Twitter bora kabisa. Wanasema fadhila na umuhimu wa subra kwa unayotahiniwa. Hiyo ndo anwani ya kile ambacho wanakizungumza. Wanasema fadhila na umuhimu wa subra kwa unayotahiniwa. Amesema mwanachuoni Rabi al-Madkhali, Allah muhifadhi, basi muumini hutainiwa katika huu uhai, kuna alama mkato, kwa maradhi na vikwazo na mabaya, yani kwenye mabano wameandika misukosuko, ili Allah amnyanyue daraja lake ikiwa atasubiri na kumtegemea Allah. Bila shaka Mohamed umeielewa hili au nirudie kwa faida yako?
Nimeelewa uzuri sana, labda kwa faida ya mtazamaji pia uirudie.
Aya, anasema basi muumini hutainiwa katika huu uhai kwa maradhi na vikwazo na mabaya, kwenye mabano ameandika misukosuko, ili Allah amnyanyue daraja lake ikiwa atasubiri na kumtegemea Allah. Bila shaka hapa tunakumbushwa kuhusiana na subra.
Yaani yote ambayo yanakupitia wewe ili ufaulu lazima uwe na subira, na huwezi wana kuishi bila Kutikiswa kidogo mtihani.
Pimwa imani yako Sheikh.
Lazima lazima lazima. Hata Mwenyezi Mungu amesema tutakupeni mitihani ya maradhi, ya kuondokewa na nafsi.
Kwa hiyo bila shaka hili ambalo linaendelea la mtihani wa maradhi ya corona, bila shaka pia kuna funzo hapa Allah anatuonyesha waja wake.
Bila shaka ni funzo kubwa, na pia katika huu mtihani kwa sisi pia tunatumia njia za kujikinga, halikadhalika pia tutumie advantage ya kuletewa huu mtihani ili tuwe katika watu wa kufaulu, ili tuwe na subira tutakalopatwa, yani tumtegemee Mwenyezi Mungu kama hapo alivyosema, na kumtegemea Allah. Kwa hiyo tumtegemee Allah, lakini huku tunamtegemea tukifanya juhudi zote za kujikinga na ugonjwa huu.
Na tahadhari tunachukua. Mi kuna msemo mmoja uwaga shekhe wangu alikuwa akinifundisha dini, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, bado yupo hai. Alikuwa ananiambia, anasemaga Yasini dawa lakini wewe na mbio. Yaani usije ukakutana na simba, unamuona simba huyu unasoma Yasin wal Qur'an Hakim, kukimbia uwezi, yaani unategemea kupitia ile Yasini eti ndo simba atakunusuru asikung'ate. Anasema soma dua lakini wakati huo unafanya jitihada. Ndo nimeunganisha hii kutokana na kauli yako. Pamoja kuwa tunasema kwamba tunamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini tunapewa tahadhari za muhimu. Uislamu unataka tusijidhuru wala usidhuru. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wao wanatukumbusha juu ya kusubiri kwamba pamoja na yote tuliokuwa nayo, lakini tusubiri na kumtegemea. Tutatikiswa. Yani mitume, shekhe, mtume kang'olewa meno bwana.
Wewe nani usitikiswe?
Wewe nani usitikiswe? Lazima ujaribiwe, upimwe, utakufuru ama utashukuru. Utafika kipindi shekhe unaitafuta 500. Allah sio kwamba anashindwa kukuongoza yeye kupata 500, lakini bila shaka anakujaribu imani yako, utamshukuru, utakufuru, utafanya mambo ambayo anatakiwa au utageuka kuwa mwizi.
Na imani huwezi kuijua mpaka utikiswe.
Ili wewe ukitikiswa Sheikh Muhammad, ukipigwa kweli kweli na mitihani wewe, tutakujua wewe.
Huna mia alafu na adhana unaisikia huko uende kuswali kama tahiyatu hujasoma kwenye rukuu pale.
Naam, naam, naam. Bila shaka.
Katika ukurasa wa Twitter wa Sheikh Isa Othman Isa anasema hakika rehema ya Mwenyezi Mungu ipo karibu na yule mwenye kutenda vyema, mwenye kumhofia yeye pekee, kuwa yeye ndiye mwenye kutenza nguvu, mwenye kuyajua ya viumbe wake na mwenye kuwahifadhi kwa kila jambo, liwe la shari au la kheri.
Naam. Sawa, naam. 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 Ni mmoja kati ya post. Afu mimi katika kitu ambacho nakipenda kwa Sheikh Isa Othman Isa, huaga maneno yake rahisi sana kuyatafsiri. Yani haihitaji elimu kubwa kuyaelewa kile ambacho anakizungumza. Yani mimi huaga haipiti siku kiukweli kabisa mpaka nipite katika kurasa za Sheikh Isa Othman Isa.
Kabisa.
Napendaga sana the way anavyoandika, anavyofikisha ujumbe wake kwa jamii. Na hakika rehema ya Mwenyezi Mungu ipo karibu na yule mwenye kutenda mema. Yani wewe Sheikh Mohamed ukitenda mema, basi jicho la Mwenyezi Mungu na rehema zake hazitokuacha.
Yeah.
Mwenye kumhofia yeye kuwa yeye ndiye mwenye kutenda nguvu bila shaka.
Kutenza nguvu.
Naam, mwenye kuyajua ya viumbe wake na mwenye kuwahifadhi kwa kila jambo liwe la shari au la kheri. Kwa hiyo moja kati ya posti bora kabisa ambayo bila shaka mtazamaji wa Africa TV tunakukumbusha uweze kutembelea. Lengo la Uislamu mitandaoni ni kukupitisha na kukumbusha na kukuonyesha kuwa kuna umuhimu wa kutembelea kurasa hizi za Kiislamu, kuona yale ambayo yanaendelea. Hebu tazama posti bora kabisa hizi ambazo zinapostiwa kwa lengo tu la kuweza kukuletea faida na kutoa tahadhari pale ambapo panatakiwa. Nilikuahidi kuwa tunatafuta Sheikh Nuruddin Kishki kwa ajili ya kuzungumza naye, lakini kwa bahati mbaya hatujampata, lakini tumempata Sheikh Abdullahi Masawe. Huyu yeye ni msaidizi wa Sheikh Nuruddin Kishki, wanafanya kazi hizi kwa pamoja. Bila shaka tutazungumza naye hapa na kuweza kupata kile ambacho amekizungumza. Sheikh Abdullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusubiri kidogo, naambiwa kuna nani. Kwa hiyo Sheikh Muhammad tutapata fursa. Sheikh Masawe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam, hapa ni Africa TV na hii ni Asubuhi Njema. Swahiba yako hapa naitwa Ayubu Mgema.
Naam, naam.
Tupo katika kipengele cha kwanza katika kipindi chetu bora hiki kinaitwa Uislamu Mitandaoni, ambao tunapitaga kutazama posti mbalimbali ambazo zimepostiwa na mashehe.
Naam.
Na leo Tukakutana na posti bora kabisa ya Sheikh Nuruddin Kishki ambaye yeye alisema katika ujinga mkubwa tulionao wanadamu ni pale kukubali kujiweka siku maalum tarehe mosi April na tukaita full day. Lakini tukirudi katika dini ya haki na dini ya Allah, Uislamu umetuambia kuwa kusema uongo ni katika madhambi makubwa, na anaendelea kuandika kuwa na wamesema uongo ni wale wasioamini aya za Allah, na mtume wetu katuambia alama za mtu mnafiki ni tatu: akiongea usema uongo na akiahidi atimize ahadi. Sheikh Masawe, upo karibu kabisa na mnafanya kazi kubwa kabisa na Sheikh Nuruddin Kishki. Bila shaka wakati anaandika posti hii yawezekana mlikuwa pamoja, kama sio kuwa pamoja, lakini pia ulijua nini ambacho amekizungumza, nini haswa Sheikh ambaye alikuwa anakilenga katika hii posti?
Ndio. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza ni kuuzindua umma.
Naam.
Kuuzindua umma hususan umma wa Kiislamu juu ya siku hiyo, siku ya wajinga.
Naam. Naam.
Maana leo hii duniani kuna siku mbalimbali, kuna siku ya wajinga, kuna siku ya ukimwi, kuna siku kadhaa, kuna siku kadhaa.
Naam. Sasa.
Sasa lengo letu sisi ni kuzindua umma siku ya wajinga. Waislamu hawatakiwi kuwa wajinga.
Naam.
Waislamu hawatakiwi kusema uongo, maana miongoni mwa misingi mikuu ya siku hiyo ni kusema uongo.
Ndio.
Yaani siku ya wajinga ina msingi wake. Na msingi wake wa siku ya wajinga ni kusema uongo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaambiwa jambo lolote la uongo, na matukio ya siku kama hii miaka ya nyuma yalitokea kusema mambo ya uongo hata kuna vyombo vyetu vya habari.
Naam. Ndio.
Yaani vyombo vya habari, magazeti, ma TV, maredio wanasema uongo wakaongopea wananchi. Nakumbuka miaka ya zamani ishaongopewa wananchi mpaka wananchi wakakusanyika mjini kule. Kuna kitu kimoja waliongopewa kwamba serikali sijui itafanya nini itafanya nini, watu wakakusanyika mjini. Lakini baadaye wanaambiwa kwa nini mkumbuki kwamba leo ni siku ya wajinga. Sasa hili linakwenda kinyume na sheria, kinyume na Uislamu.
Naam.
Ukiangalia katika sura ya 9, sura Tauba aya 118, 19, 19, 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweni pamoja na wale wenye kusema ukweli.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo na wafasiri wa Qur'an wanasema haiwezi kuja neno taqullaha au haiwezi kuja neno ya ayyuhalladhina amanu ila kinachofuata mbele ni kitu kizuri.
Ndio.
Imma kuna kheri inatakiwa tuwajulishe, imma kuna shari inatakiwa pia tuwajulishe, mwachane nayo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, watu ni sifa za imani, watu ambao wakiambiwa Mungu amesema wanakubali, watu ambao wanatoa zaka, watu ambao wanasimamisha sala, watu ambao wanafanya mambo mema ya khairati mbalimbali, kama vile Mungu alivyowahadithia watu hao katika sura ya 8, sura Anfal aya ya 2, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan.
Ndio. Naam.
Sasa Mungu anawaita ya ayyuhalladhina amanu, anawaitia nini? Anawaambia kwanza taqullah, muogopeni Mungu.
Sasa
Sifa ya kwanza muogope nani?
Mwenyezi Mungu.
Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Kisha akawaambia wakunu ma'a sadiqin, kisha kuweni pamoja na wale wenye kusema ukweli. Kwa hiyo inatakiwa mtu akishakuwa muumini akamwogopa Mwenyezi Mungu awe pamoja na msema ukweli.
Naam.
Na ndio maana utaona katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hataacha mtu kusema ukweli na akajipanga na sifa ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba fulani bin fulani bin fulani ni msemaji ukweli.
Naam.
Na vile vile negative yake, hataacha mtu kusema uongo na akajipamba na sifa ya uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka ataambiwa, ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fulani bin fulani ni msemaji wa uongo. Kwa hiyo kubwa alitaka kuwazindua Waislamu waachane na siku hii na misingi yake ya siku hii. Sisi Waislamu tuna kitabu chetu, sisi Waislamu tuna mwongozo ambao ni huu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Naam, ndugu Abdullah Masawe, wakati tunaendelea na nani, lakini pia nimekutana na posti yako moja kati ya posti bora sana. Uliposti kuna watu duniani hawamwamini Allah kwa kuwa hawamuoni, lakini watu hao hao Wako ndani wamejifungia wakiogopa virusi vya korona ambavyo hawavioni.
Naam.
Moja kati ya posti bora sana nimeona, kwa vile tumekupata wewe baada ya Sheikh Nuruddin Kishki, nikuchomekee hili. Nini haswa pia wakati una vidole vina type hiki, kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukaandika hiki ambacho kitu bora kabisa na kina faida kwa jamii?
Unajua kitaalamu, by professional mimi ni mwandishi pia.
Naam, nafahamu. Naam.
Kitaalamu kile unachokiandika ni mawazo kwanza ambayo yanakuja kichwani.
Ndio.
Ndio maana katika wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanasema kuna kitu kinaitwa fasihi simulizi na fasihi andishi.
Sasa.
Kwamba kwanza una kicreate katika kichwa chako kwamba nataka niongee kitu fulani. Kisha kile ulichokiwevu katika kichwa sasa unakiweka katika maandishi.
Ndio.
Nimesema hivyo kwa sababu ya sasa hivi dunia nzima inazunguka, inapata kizunguzungu. Na hii sio kwa weupe au kwa weusi, wote dunia nzima inapata kizunguzungu juu ya jambo moja tu, virus ya corona.
Sasa. Sasa. Naam.
Lakini mwanadamu leo hii, unajua kuna mambo ambayo mwanadamu leo hii akiambiwa na Mola wake, mfano mwanadamu angeambiwa na Mola wake usitoke nje, wallahi mwanadamu anatoka nje.
Sawa sawa.
Yaani lazima atoke.
Uko sahihi.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Mwanadamu akiambiwa na Mola wake usipite hapa, atapita. Lakini leo hii hebu angalia, nataka nikupe mfano mmoja tu. Hebu angalia pale Lugalo jeshini kuna sehemu imeandikwa no entry, uruhusiwi kuingia, uruhusiwi kukatiza eneo hili. Ushaona kuna mwanadamu kukatiza?
Hakuna, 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 hakuna.
Hakatizi. Kwa nini? Kwa sababu anajua kitachonipata sasa hivi nitakamatwa, hawa ni wanajeshi, nitapewa adhabu, nitapewa chura, nitapewa mche wa sabuni, nitaambiwa nioge mche wote wa sabuni uishe. So, unaona eh? Yaani vitu kama hivyo. Ushaelewa?
Sheikh Abdullah Masawe, mimi nashukuru sana kwa kupata hewani na tunaendelea kushukuru kwenu kwa kuweza kuposti vitu bora ambavyo vinakuwa na faida kwa jamii nzima. Kwa hiyo sisi ni moja kati ya watu ambao tunawakumbusha jamii kuhusiana na kutembelea katika kurasa hizi za Kiislamu, mfano kurasa zako, kurasa za Sheikh Nuruddin Kishki.
Naam. Naam.
Ama kwa hakika tuna faida kubwa tunaipata.
Naam.
Kwa hiyo msiache kuposti vitu vya bora na kusisitiza kama hiki ambacho mlichokifanya. Naomba msalimie Sheikh wangu Nuruddin Kishki, mwambie tunampenda sana na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu.
Inshallah, shukrani sana ndugu yangu.
Shukran sana. Naam, mtazamaji wa Africa TV, bila shaka Sheikh Mohamed tulikuwa hadhuri katika haya.
Yeah, tumemsikia Sheikh Masawe hapa akizidi kuidadavua ile posti ya Sheikh Nuruddin Kishki, kwa sababu tumeona tulichokieleza sisi kama hakijashiba kutokana na msikilizaji naye apate kujua lengo hasa la Sheikh Kishki kulizungumza hili ni nini.
Naam. Naam. Sawa sawa, sawa sawa.
Bahati nzuri tumempata msaidizi wake ambaye kwa asilimia kubwa muda mwingi sana anakuwa pamoja.
Wanafanya kazi pamoja. Na mtazamaji wa Africa TV tunakukumbusha haya ambayo unayaona hapa huwezi kuyapata popote isipokuwa ni hapa Africa TV. Na hii ni Asubuhi Njema, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumapili kuanzia 3 mpaka saa 5. Jambo la muhimu ambalo nataka kufanya ni kutembelea katika kurasa zetu za Facebook kama Africa TV2, kule Instagram, Twitter, Facebook pia, na kutazama pia na sisi tuna kurasa zetu, kuna mengi mazuri tunayaposti. Kwa sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutakwenda katika kipengele kingine ambacho hiki kinaitwa swali la faida. Usiondoke hapo ulipo, kwani hii ni Asubuhi Njema. Sabah al-khair.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, karibu tena. Bila shaka unaendelea kustahfidh na kutanadar hapo hapo ulipo. Nipo na sahibu yangu hapa anaitwa Muhammad bin Mdose, moja kati ya kijana machachari kweli kweli ambaye anapatikana hapa Africa TV. Tupo hapa katika asubuhi njema, ikiwa umekaa kabisa nyumbani hapo na familia na jirani zako baada ya mishughuliko ya wiki nzima, basi bila shaka unahitaji mambo ambayo yatakuwa na faida na wewe. Na Muhammad, tulimwahidi mtazamaji kuwa tutapotoka mapumziko mafupi tutarejea katika swali la faida. Swali hili ambalo tunalichukua kutoka katika vipindi vyetu bora vya Uliza Ujibiwe.
Ni katika yale maswali ambayo watu watazamaji mbalimbali wanapata fursa ya kuuliza swali katika vipindi hivi. Vinaruka kila siku za Jumatano, Jumamosi pamoja na Jumapili saa 3.
Mara tatu kwa wiki.
Naam, kwa hiyo ni fursa ya mtazamaji kukaa katika siku hizo kuuliza swali shekhe, swali lolote lile shekhe yuko na atajibiwa.
Naam. Na atajibiwa. Naam, na leo Bwana Sheikh Mohamed, katika swali la faida tumeulizwa na ndugu yetu huyu yeye anatokea Mwatula, anaitwa Mustafa Nyang'anya, ambaye yeye aliuliza maswali mawili. Kimsingi maswali haya yote yana faida. Aliuliza moja, fimbo anayobeba khatibu. Kama unajua kuna makhatibu siku za Ijumaa, siku za Idi wanashika fimbo zile. Ndugu yetu ametaka kujua na nini.
Nimeona shekhe.
Ni moja kati ya swali zuri, lakini pia kuna jingine alisema, kwa mfano anamchumba mtu akataka kwenda kuoa kwa siri na wazazi wake wasijue, lakini taratibu zote amezifuata. Hebu twende tukamsikilize, alafu tukirejea tutaweza kuangalia kile alichokizungumza. Swali la faida, twende tukamsikilize ndugu yetu kutoka Mwatula, ndugu Mustafa.
Swali lako Sheikh Mustafa.
Namshukuru Allah kwa Madina. Naam shehe, mimi nitaniulize kitu kimoja.
Naam, karibu.
Mimi nataka niulize shekhe, ile anokuwa nayo hatibu pale,
Nini hiyo? Samahani, rudia.
fimbo ile anokuwa na ile fimbo pale hatibu wakati anatoa hutuba pale kwenye mimbari,
Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
waga anakuwa na ile fimbo, saa ingine hatibu mwingine anakuwa anakaa na ile fimbo, mwingine hakai nayo. Ile hukumu yake ndo nitaka nijue shekhe,
Naam. Okay.
sheria ndio.
Basi shukran. Nimelipata swali lako vizuri.
Na swali jingine nilikuwa nataka nijue, je, shekhe, mimi nikipata mchumba nataka nioe,
Ukipata nini?
nimepata labda mchumba nataka nioe.
Naam.
Sasa wakati wa kutaka kuoa mimi nikafanya siri, wazazi wangu wasijue,
Ndio.
yaani mzazi wangu asijue, lakini mambo yote yanayohusiana na ndoa yale yakafanyika. Vipi shekhe, hukumu yake ikoje?
Okay. Kwa maana umewaficha wazazi hawakujua kwamba unaoa.
Kwa mfano nimewaficha wazazi mimi naoa, yani sikuambia, lakini mambo yote yanayotaka ndoa yakafanyika.
Yakatimika, yakatimilizika. Basi inshallah nimepata maswali yako yote mawili. Shukran, fanya subira.
Basi inshallah nashukuru.
Basi shukran. Naam.
Mohamed, bila shaka umesikia maswali hayo ya ndugu yetu kutoka Mwatulia. Huyu ni Mustafa Nyang'anya. Ameuliza maswali mazuri ambayo kimsingi kuna mtu hapo ukimuuliza tu pap, bwana lile gongo anaoshika khatibu, tukifanya interview kwa dakika 3 tuzurule hapo misikiti, ina maana gani? Hakuna ambaye atakayejibu. Ukimuuliza ni lazima au ni sunna, hakuna atakayejibu. Lakini pia hata kwenye swali la ndoa ameuliza swali zuri sana, mtu akitaka kuoa kufanya nini? Kimsingi tu si wazungumzaji. Siku hiyo katika kipindi cha Uliza Ujibiwe tulikuwa na Sheikh Salim Shamsi.
Naam.
Twende tukasikilize kile ambacho alichokijibu kwa maswali yote mawili. Tutasikiliza jibu la swali la kwanza, alafu tutasikiliza na swali la pili kile ambacho amekijibu. Twende tukamsikilize Sheikh. Na tukumbuke kuwa ni mfululizo wa vipindi ambavyo vya maswali ambayo yanapatikana hapa katika Uliza Ujibiwe. Twende tukasikilize majibu ya yale ambayo ameyajibu Sheikh.
Nyang'anyi huyu wa Tunduma anasema kuhusiana na fimbo ya khatibu anayokuwa nayo pale katika mimbar, je, ni katika suna au ni lazima awe nayo au hapana? Ile ni fimbo alikuwa akisimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akisimama katika kiguzo cha mti, wanasema hivyo wanachuoni. Kwa hiyo alikuwa anaegemea kumpa balance ya kusija kadondoka. Kwa hiyo baadaye alikuja akatengenezewa mimbar iliyokuwa ni nzuri ambayo ina daraja tatu, ndio akawa anasimama wakati mwingine akiwa na fimbo, na wakati mwingine wanasema alikuwa akisimama bila ya fimbo. Kwa hiyo ni jaiz, ikiwa imamu au khatibu atasimama na fimbo basi ni vizuri, na akisimama bila ya fimbo zote ni zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala haina ulazima kwa maana labda ni jambo la faradhi.
Naam. Mohamed, bila shaka umeweza kusikia majibu yaliokuwa bora kabisa. Na utata hapo nadhani utakuwa haupo katika hili la kuhusiana na fimbo.
Katika hilo bila shaka Sheikh ameeleza vizuri Na unajua kuna jambo lingine sisi Waislamu huaga vitu vidogo vidogo ambavyo vyenye ikhtilafu ndogo ndogo huaga vinatupelekea tukazozana kidogo, na hii yote inatokana na baadhi yetu hatupendi kujifunza, kuingia madrasa ama hata kuwauliza maswali mashekhe kama hivi. Huyu Mustafa ameuliza, lakini naamini kabisa kuna faida imepatikana kwa jamii kubwa ya watu ambao walikuwa hawalifahamu hili jambo.
Kwa hiyo moja kati ya swali bora kabisa, na tumpongeze ndugu yetu kwa kuliona hili, na hii ndio fursa nzuri ambayo inapatikana Africa TV. Ukiwa na swali lolote ambalo linakutatiza, bila shaka usiache kufuatilia mfululizo wa vipindi mbalimbali kutoka hapa kwetu. Na twende tukasikilize majibu ya swali jingine ambalo hili nalo alizungumzia. Kwa mfano, mtu ana mchumba na taratibu zote za ndoa ukazifuata, lakini kwa bahati mbaya ukataka uwafiche wazazi wako, hili limekaaje? Majibu tusitoe mimi na wewe, tumpe tena nafasi Sheikh Salim Shamsi yeye aweze kutupa majibu ya swali hili la ndugu yetu kutoka Mwatuli ya Bwana Mustafa Nyang'ani. Tafadhali twende tukamsikilize tena Sheikh kwa mara nyingine.
Ndugu yetu Mustafa huyu aliuliza kuhusiana na kufanya ndoa kwa siri bila kuwafahamisha wazazi. Kwa hakika si jambo zuri. Wazazi ni wazazi wako, kwa nini uwafiche? Na ni jambo unalofanya jambo la ibada, kwa nini uwafiche? Kwa nini? Kwa sababu gani inayokupelekea ufanye hivyo? Kwa hakika atakuwa umekosea kwa bijanibi ya kutokuwafahamisha wazazi wako, unakuwa umekosea na unapata madhambi. Haya ni madogo, lakini kwamba jambo lenyewe kwa sababu limetimia kama ulivyosema kwa masharti yote, ndoa ni sahihi. Kwa hiyo hakuna ulazima kwamba wazazi wajue ikiwa wewe ni mwanamume, lakini kwa mwanamke hawezi akaolewa bila idhini ya walii wake. Kwa hiyo ni wewe mwanamume hulazimishi kwamba uwaambie wazazi, lakini kwa nini usiwaambie? Ni wazazi wako wawili. Kwa kweli inaingia hali fulani ya ukakasi ambayo haipendezi kwa mtu kuoa bila kuwafahamisha wazazi wake. Labda kwa kuna vigezo, kuna vitu ambavyo vizingiti ambavyo wanaviweka ambavyo havimo katika sheria. Kwa hiyo wewe ukaamua uende kufanya jambo la kisheria hilo, ili wao pengine waje tu kujua kwamba umeoa hapo pengine. Lakini kama hawana tatizo lolote na wewe, hawapokei vizingiti ambavyo havikuzuii katika jambo hilo la kheri, kwa nini usiwaambie? Ni vizuri kuwaambia ili uondoke katika wasiwasi huu.
Bila shaka umeweza kusikia majibu Sheikh. Kuna watu wanataka kuoa, kuna watu wana balaa Sheikh wangu. Kuna watu wanataka kuoa hata wazazi wao wasijue.
Sheikh, kama alivyosema Sheikh mwisho hapo, kasema lina ukakasi kidogo, lakini inaruhusiwa na unaweza ukafanya hivyo endapo wazazi wako watakuwa wanaweka vizingiti ambavyo si vya kisheria, inaruhusiwa. Lakini kama hakuna vizingiti, Sheikh, unafichaje jambo hili au
Na Sheikh amesema unajua mzazi ndio sababu ya kupatikana kwako. Yaani hakuna namna nyingine ya wewe kupatikana bila kuwa na mzazi. Wote tuna Mohamed ambao tupo duniani hapa, tuna wazazi. Bahati mbaya tunawezekana mzazi mmoja akawa ametangulia au wawili, lakini kimsingi mtu ambaye unaitwa mwanadamu utakuwa umezaliwa. Na sio mwanadamu tu Sheikh Mohamed, hata paka ana mama.
Imekuwa sababu yani hata baba yake yupo lakini huenda hatumjui.
Sasa Sheikh anauliza kuna sababu gani haswa ya msingi ya wewe kumficha mzazi wako?
Uno. Lakini Sheikh Ayubu hapo hapo kama Sheikh alivyosema pale kwamba kama watakuwa wanaweka vizingiti ambavyo si vya kisheria, kunatokea vitu kama hivyo. Kuna wazazi wengine wanakuambia huyu binti simtaki. Umtaki kwa sababu gani? Yani hakupi zile sababu ambazo zipo katika kisheria.
Lakini Mohamed, wazazi nao wana jicho lao la kimama la kibaba ambalo linatazama linaona kabisa hapa yawezekana kuna namna hapa.
Hilo silipingi, lakini yeye ni binadamu, wakati mwingine anapelekwa na utashi wake. Kuna visa kadhaa nimesikia hata Mtume, kuna baadhi alikuwa akiwaambia maswahaba zake, wanamuuliza je, huu ni wahai au umetuambia tu?
Sasa
Lakini akisema kwamba nimewaambia kwa sababu mimi nimesema, sema lakini tunabidi tufanye hivyo, wanakaa shura na shauriana, jambo linaenda.
Kwa hiyo kimsingi Sheikh Mohamed, wazazi katika maisha yetu tunaoishi wana nafasi kubwa sana katika kila ambayo tunayoyafanya.
Nafasi hiyo kubwa kabisa,
Bila shaka hakuna sababu ya msingi sana ambayo inaweza kupelekea ukamficha mzazi wako.
huwezi kumficha bwana.
Lakini Sheikh amesema labda wao wanakataa kwa sababu zao. Yani una nafasi hiyo, endapo itatokea labda unaona mzazi anakukatalia tu kutokuoa, ikiwa binti unataka kumuoa labda na sifa zote, dini imekamilika, ana mali, kwa sababu tumeambiwa Sheikh pia tuchague na mali ndani yake. Mtume anatufundisha ukitaka kuoa uangalie pia kwenye mafuta.
Wakati mwingine akitokea mwenye mali shekhe,
Tunaambiwa Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ikiwa binti ana vigezo vyote,
Lakini kikubwa dini, kama dini yake imekamilika.
ana dini, yes, moja kati ya jambo zuri sana umenikumbusha Sheikh Muhammad Mdosi. Ikiwa labda ana dini, ana kila kitu, wazazi wakaamua tu kwamba bwana mimi sitaki, labda Muhammad, mzazi anakuambia sasa sitaki uoe mpaka ufike elimu ya chuo. Sasa hivi ndo kwanza nataka ufike chuo mwaka wa 3, ukizingatia labda unasoma udaktari.
Hilo sasa.
Sitaki uoe mpaka umalize uchukue sijui bachelor ya udaktari. Hapo shekhe
Au kuna jambo lingine pia unataka kuoa, lakini mzazi anakwambia we bado unakimbilia nini kuoa?
unaweza ukaenda kuoa.
Subiri basi kama baada ya miaka miwili, bila sababu zozote kwamba baada ya miaka miwili hapa mimi naishije? Nakula, nashiba, mimi mwanaume nimekamilika. Si unajua tena sasa hivi mjini mambo mengi, jicho linaona mbali. Kwa sasa mimi miaka yote miwili nakaaje sasa hapa?
Sawa sawa. Na mjini siku hizi kuna mambo mengi kama ulivyosema. Kuna kila aina ya vinywaji, kuna kasusu. Kijana amefikia wakati wa kuoa, lakini mzazi unamwambia asioe kutokana na sababu tu ambazo wewe unazijua, labda unataka mwanao afike bacha.
Bwana we.
Sio jambo zuri. Kwa hiyo mzazi ambaye unatutazama sasa hivi, ikiwa mtu kijana wako amefika umri wa kuoa, umeona kabisa ubarobaro unamtoka, na anataka mke, tafadhali katika jambo ambalo la haraka ambalo unatakiwa kufanyiwa, ikiwa binti anataka kuolewa na amepata mwenziwe, tuwaozeshe, isiwe sababu ya sisi kuwakataza wakafanya zinaa. Kwa hiyo mtazamaji wa Africa TV, tunakukumbusha hilo ni moja kati ya jambo bora. Hii ilikuwa ni swali la faida kama tulivyokuambia. Kipindi chetu hiki kinakuwa kina vipengele mbalimbali, na moja kati ya kipengele bora ni hili swali la faida. Na kwa sasa hivi mtazamaji wa Africa TV, hapo ambapo ulipo, zidisha sauti ya runinga yako na ukae utulie, kwa sababu tunapata mapumziko kidogo. Tukirejea tunakwenda katika kipengele cha faidika, ambapo hapa tunazungumzia mambo mbalimbali, ambapo pia unapata fursa ya wewe kuweza kupiga simu. Na kwa bahati mbaya leo mtu wa faidika tunamngojea, akitokea tutakuwa naye hapa, lakini asipotokea tutaendelea na vile ambavyo vinavyofuata. Kwa sasa hivi tupate mapumziko kidogo, alafu tutarejea kwa ajili ya mambo mengine. Kumbuka hii ni Asubuhi Njema ya Africa TV. Mimi naitwa Ibu Mgema, nipo na ndugu yangu Al-Akhi Muhammad bin Mdose.
Muhammad.
Kwa hiyo hapo ambapo ulipo usitoke na kaa utulie, kuna mengi mazuri yanakuja. Tafadhali tupate mapumziko alafu kisha tutarejea.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, Ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمة.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana, na bila shaka unaendelea kufurahia, unaendelea kujifunza, lakini pia unaendelea kuona kitu ambacho kilichokuwa bora ambacho ulikitarajia. Baada ya mishughuliko ya wiki nzima, tunakutana hapa katika Asubuhi Njema, sehemu ambayo tunakutana kwa ajili ya kupeana mambo mawili matatu na kuzungumza vitu vile vitatu. Leo nipo na sahibu yangu Muhammad bin Mdose, na hii ni Faidika. Bila shaka Muhammad uko vizuri?
Alhamdulillah, tuko tunaendelea na gurudumu hili la Sabahul Khair, asubuhi njema, Waswahili tunasema hivyo, good morning.
Uko vizuri na ndio. Mtazamaji wa Africa TV, leo katika Faidika tumeona kuna umuhimu wa kukumbushana, ufaidike na hili, umuhimu wa kunawa mikono, maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya katika kujilinda. Tukumbuke dunia nzima Muhammad ipo katika mtikisiko sasa hivi. Muhammad sasa hivi hakuna mipira, hakuna mipira, hakuna starehe zote ambazo umeizoea. Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba mimi nipo, hakuna chochote.
Na
Na katika hili mtazamaji, pia utapata fursa ya kupiga simu hapo ambapo ulipo wewe na kutuambia hali ikoje huko kwenu, utaratibu wa kunawa mikono unafatwa. Leo tumeamua Faidika tuiweke katika namna hii kwa sababu tumeona bado maambukizi yanaendelea kuchukua nafasi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuendelea kusisitizana wenyewe kwa wenyewe, lakini tutakuomba hapo baadaye utupigie simu na kutuelezea hali ikoje huko ambapo wewe ulipo. Tahadhari watu wanachukua katika majumba haya. Inawezekana tunazuia Muhammad watoto wasiende shule, lakini mitaani mimi kuna sehemu nimepita bado watu wanacheza mpira wa miguu.
lakini bahati nzuri taarifa iliyotolewa juzi hapa na wizara kwamba hakuna maambukizi mapya.
Naam, ndo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na juhudi ambazo zinaendelea kufanyika za kujikinga nazo ndo zimesaidia usienee zaidi. Kwa hiyo sasa tumeona lengo kuwakumbusha zaidi pale tuliposhikilia tushikilie zaidi ili ugonjwa huu
Hapo hapo maambukizi yasipate kuendelea.
yasitokee kabisa, hawa waliokuwepo wapone, Mwenyezi Mungu awape hiyo afya njema waweze kupona. Maana tukapewa taarifa yule mmoja kaongezeka, kwa hiyo orodha wameongezeka katika wale ambao wamepona
Lakini pia nilisikia kutoka kwa waziri mwenye dhamana kuzungumzia hili kuwa mgonjwa mmoja hapa kwetu Tanzania aliweza kufariki kama sikosei.
ya wiki ile ya.
Lakini
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi hakuna maambukizi mapya.
hali ikoje mtaani kwako? Elimu inachukua nafasi katika watu kujihadhari kuhusiana na tahadhari ambazo tunatoa, ikiwepo kunawa mikono, kuto kushika sehemu hizi. Hali ikoje huko ambapo wewe ulipo?
Kwa mtaani kwetu alhamdulillah, hili jambo limekuwa likishika hatamu kabisa, likifuatiliwa kwa 100% naweza kusema hivyo, kwa sababu kwamba mimi napokaa pale mtaani kwangu nje kuna mambo, maduka ya biashara, kuna duka, kuna genge. Kila kwenye biashara kuna ndoo ya maji ya kunawa na sabuni. Na wale wafanyabiashara wamekuwa wakali, kila wanapotoka katika duka moja kwenda katika duka lingine, aidha umetoka kwenye genge kuchukua viungo alafu kaenda dukani, hapa gengeni lazima unawe na dukani pia lazima unawe. Kwa hiyo hali hiyo kwa mtaani kwangu kuko vizuri, na nimefurahi sana hata pale stendi pa kupanda gari wakati nimekuja huku nimenawa, na
Kuna swahiba wangu mmoja anasema ugonjwa upo na ugonjwa unaendelea kukua, maambukizi yanaendelea kusambaa kwa baadhi ya maeneo. Anasema ugonjwa tusiongee kwa mzaha. Unajua kuna baadhi ya watu bado hawajachukulia kama hili ni tatizo, eh? Yaani unaweza kukutana na mtu kopo kalikata kavaa kopo, ni mzaha.
ni mzaha kabisa. Na hapa tunapozungumza ni sisi tunaonekana Afrika Mashariki yote, kwa Kenya, Uganda, kote huko tunakumbusha hivyo, isifike tukafanya mzaha katika hili.
Kwa hiyo tusi
Tahadhari za tunazopewa na wataalamu wa afya tuzifuate kama zilivyo.
Mm.
Tunaambiwa tuvae barakoa, zile maski tuzivae zile, na tusifanye mchezo kuvaa makopo, kuonesha mizaha. Hakuna mzaha katika jambo hili la serious.
Naam, na mtazamaji wa Africa TV, sasa ni wasaa wako na wewe kutupigia simu na kutuambia hali ikoje huko ambapo wewe ulipo. Tahadhari hususan kwa watoto wetu ambao tupo nao, tunaishi nao. Tahadhari huko ambapo wewe upo zinachukuliwa, na namba ya simu ipo hapo katika runinga yako, unaweza ukaichukua hapo na kuweza kutupigia simu. Nipo na ndugu yangu Mohamed Mdose. Leo hii tumeona katika Faidika, ikiwa ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa 4. Kabla ya kuendelea mbele na mengineo, tukaona hebu tupate nafasi ya kuangalia kwamba elimu zinatolewa. Tunashukuru kwa sisi hapa kwetu Tanzania tahadhari zinatolewa, rais wetu anaendelea kusisitiza, dada yetu mama yetu Ummy Mwalimu anaendelea kutoa elimu kwa watu, madaktari wanafanya kazi kubwa. Bila shaka hata Afrika Mashariki pia tahadhari zinachukuliwa. Sasa kwa watu mmoja mmoja, hapo wewe ulipo nyumbani kwako, tahadhari zinachukuliwa. Tafadhali sana tunakupa nafasi hii adhimu kuweza kutueleza huko ambapo wewe ulipo. Lakini nikukumbushe pia unaweza kutupata kupitia Facebook account, Instagram account, Twitter kama Africa TV. Tutembelee huko, una nafasi ya kufanya chochote. Kwenye line kuna msikilizaji. Asalamu alaikum. Kwa bahati mbaya imepotea. Basi changamkia fursa hii adhimu ya kupiga simu na kuweza kudiskasi hapa na sisi vijana wenzio. Ayubu Mgema nipo hapa na ndugu yangu sahibu yangu Muhammad bin Mdose. Piga simu sasa, lakini tafadhali wakati unapiga simu tukumbushane, punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana. Kumbuka fursa hii adhimu, watu wanatafuta line, kwa hiyo punguza sauti ya runinga yako na tusikilizane kupitia simu na sio runinga yako, kwa lengo tu tuweze kukuelewa kile ambacho unaendelea kutuambia nyumbani kwako huko ambapo ulipo. Tahadhari zimechukuliwa na wewe unatumia njia gani kujikinga na maambukizi haya ya COVID-19? Bila shaka ni maambukizi ambayo yanatishia uhai. Mohamed, unajua hakuna starehe yoyote, dunia imesimama.
Imesimama kweli, na nikikazia hapo kuhusiana na watu kufuata hizi tahadhari kwa maeneo ambayo mimi napita na ninapotembelea.
Mm.
Mara kadhaa ama mara nyingi kila Ijumaa huwa tunarusha matangazo ya moja kwa moja ya hutuba pamoja na swala na ujumbe kutoka katika Qur'ani katika Masjidi Thaqafati Islamia pale kwa Sheikh Kilemile.
Mm. Mm. Mm.
Pale kuna utaratibu, kabla ya kutia udhu lazima unawe mikono yako kwa sabuni tena.
Mm.
Kwa hiyo nimeona hili katika sehemu ambazo napita mimi, swala la usafi la kunawa mikono wamezingatia.
Mm.
Halikadhalika katika vipindi ambavyo tunafanya hapa Africa TV, tunafanya vipindi bora kabisa. Kipindi cha vijana tulizungumza kuuliza hawa ndugu zetu wenye ulemavu.
Mm. Moja kati ya kipindi bora kabisa ambacho nimekishuhudia.
Na hao pia nimefurahi kusikia kwamba taarifa wanazipata tena kwa ubora kabisa.
Mm. Kuna hili la moja limejitokeza wiki hii, kulikuwa na changamoto ya Level City. Naam, kwenye line kuna msikilizaji. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hafsa Said, napiga simu kutoka Mwanza.
Hafsa kutoka Mwanza, karibu sana. Tahadhari huko nyumbani kwako na huko Mwanza kwa ujumla mnazichukua kuhusiana na ugonjwa wa corona? Maana ugonjwa huu ni hatari sana.
Huku alhamdulillah watu wanajitahidi.
Naam.
Ukipanda basi unanawa mikono, yaani kila sehemu, kwenye maduka,
Naam. Mm.
madukani wameweka ndoo, maduka yote, hata maduka ya vichochoroni wameweka ndoo.
Mm. Mm.
Huwezi kuingia dukani bila kunawa.
Alhamdulillah.
Yaani hata wale wamama wanauza matunda pale barabarani kila wameweka ndoo. Kwa hiyo alhamdulillah, tahadhari ni kubwa sana, na watu wanauelewa vizuri sasa hivi, na watu alhamdulillah, yaani wanaelewa, lakini wanafanya kazi.
Naam, sisi huku kwetu Dar es Salaam Hafsa, huku kwetu kuna jambo zuri sana sasa hivi linaendelea.
Yaani ndio
Tukipanda kwenye madaladala kuna kitu kinaitwa Level City. Hali ikoje kwa huko Mwanza huko hali ikoje?
hata huku ni pia level city. Mfano mimi juzi nimepanda gari, yaani Nikauliza mfano kama mtu akisimama kuna wanakuja wanachukuliwa, yani analipishwa faini 250,000.
Mm. No.
Kwa hiyo yani ni kwa kweli tahadhari ni kubwa.
Naam. Sasa
Wewe abiria uliosimama unalipishwa faini na gari pia inalipishwa faini.
Sawa. Hafsa, mimi nikushukuru, naomba uwe balozi huko Mwanza kusisitiza katika masuala mazima ya usafi, kwa sababu ukiwa balozi wewe basi utajiokoa wewe, utaiokoa familia, utamuokoa na Muislamu mwenzio, lakini utaiokoa pia dunia kutokana na maradhi haya.
Ni kweli kabisa.
Basi inshallah wape sana salamu huko Mwanza, waambie ipo siku tutakuja kutembea huko inshallah.
Haya, inshallah, karibuni.
Haya, asante sana.
Nimefurahi kuongea na Hafsa, ametupigia simu. Nikumbushe tu kwa mtazamaji na wewe pia, Hafsa ni mdau mkubwa sana wa Africa TV na alishawahi kushiriki katika kipindi cha vijana wetu.
Naam, naam. Kwenye line kuna msikilizaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wabeba jeneza langu, ndugu zangu, nyinyi ni wangu isipokuwa roho ya Mungu. Habari za hapo studio?
Naam. Habari za hapa nzuri sahibu yetu. Tunazungumza na nani sisi wabeba jeneza wenzio? Tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Huyu mbeba jeneza lenu ni Bwana Ramadhani Ali Hamadi, natokea maeneo ya Meli Nne Fuoni hapa Unguja.
Naam. Naam. Hali ikoje huko Fuoni Unguja?
Huku kwa kweli, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu katika habari ya swala la Level City, sisi tunalo toka miaka, maana tulishalizoea.
Naam. Naam.
Pia nikizungumza mimi pia ni dereva,
Naam.
kwa hiyo tunazingatia. Lakini nataka niwaambie tu Watanzania kwamba hili ni janga si la kitaifa, ni janga la kidunia.
Tayib, tayib. Tayib.
Baadhi ya watu wapo wanaokejeri, wanaobeza, lakini mshike mshike na mwenyewe nyuma, ukupigao ndo ukufunzao.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nataka niwaambie baadhi ya hawa watu ambao wanasema bana, hakuna sisi ngozi nyeusi hatuwezi kupata maradhi kama haya.
Naam.
Maradhi yapo.
Naam.
Cha msingi tuweze kujikinga ala kul hali, kila mmoja wetu awe mwalimu.
Sasa.
Tusije tukasubiri serikali izungumze kusikiliza katika vyombo vya habari au waziri wa afya na rais na makamu na waziri mkuu wazungumze 1 2 3 alafu mtu ndo apate. Hapana, tushaambiwa na kila kukicha. Kwanza tushukuru Mungu kitu kimoja, vyombo vyote vya habari haipiti nusu saa au dakika 15 swala hili linazungumzwa.
Naam. Naam. Sasa.
Kwa hiyo ni lazima sasa tujikaze, ukibebwa jikaze.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunaangalia wenzetu wanavyokwisha. Unajua mtu wanapoisha masaa 24 watu 700, akili ya 700 mtu watu 50 tu ni pengo kubwa sana.
900, 900.
Sasa leo hii watu 700, haya sio Unguja tu, watu wangapi? Milioni 1 na kidogo tu. Ina maana siku tatu watu wakifa vile hakuna hata mmoja atakayebakia.
Bila shaka Bwana Ramadhani, bila shaka hilo ni jambo la kumwomba Allah kama unavyosema. Na nataka nijue kitu kimoja. Sasa hivi wanafunzi wapo majumbani kuhusiana na tatizo hili la COVID-19. Naamini wewe ni baba, tahadhari gani unazichukua hapo nyumbani kuhusiana na kuwakinga hao wapendao dhidi ya maradhi haya ya corona?
Naam. Asante sana. Tahadhari tunazochukua, kwanza tulivyofundishwa kwamba tuweke ndoo zenye maji ya kutiririka, kesha tuwe na sabuni.
Ndio.
Kwa hiyo kila dakika fundisho hili lipo, na wanafunzi sio kwamba nataka, umenikumbusha swala la wanafunzi. Hili jambo kwamba tayari serikali imefunga baadhi ya skuli zote tuseme, mpaka madrasa.
Ndio.
Kwa hiyo wanafunzi wasijibweteke kwa sababu tumeshafunga, bado masomo yanaendelea pale nyumbani, tahadhari kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo sisi baadhi ya wazazi tunachukua, kwa mfano walimu wa madrasa anakuja pale nyumbani, anahakikisha ananawa mikono yake, yuko katika hali ya usalama, anakaa na wanafunzi wake, anawafundisha. Kwa hiyo darasa linaendelea kama kawaida pale nyumbani, sio kwamba nachukua labda.
Sawa Bwana Ramadhani.
Naam.
Bwana Ramadhani, mimi nikushukuru. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa sote atunusuru na maradhi haya, lakini nikuombe uwe balozi kama ambavyo ulivyokuwa, na inshallah wasalimie sana Fuoni huko, moja kati ya sehemu ambayo kuna ustaarabu wa hali ya juu. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kushirikiana na sisi hapa.
Na nyinyi tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu akupeni afya njema, muendelee kutupa mubashara kama huu.
Amin ya Rabbi. Naam.
Allah akupeni afya njema, atunusuru kwa sote dunia nzima kwa kweli, inshallah.
Amin. Amin ya Rabbi. Shukrani sana, shukrani sana. Bwana Muhammad, watu wanachukua tahadhari.
Nimefurahi, nimemsikia Sheikh Ramadhani hapa na Hafsa wamezungumzia hili swala la Live City kwamba maeneo waliopo huko watu wanafuata
Naam, mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji kwenye line, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafadhali tusikilizane kupitia simu na tusikilizane kupitia simu tafadhali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya runinga usogee hapo ulipo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sogea hapo ulipo au punguza sauti ya televisheni yako tafadhali. Naam. Mtazamaji, tunakukumbusha unapopiga simu fursa hii adhimu kabisa. Kumbuka hiki ni kipindi cha mubashara kabisa. Kwa hiyo unapopiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji, mtazamaji, assalamu alaikum. Naam, tunakusisitiza mtazamaji, unapopiga simu tafadhali punguza sauti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam. Habari ya huko studio?
Habari ya huku nzuri, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui wewe ndugu yangu unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Hamisi Abdalla wa Kwenya kutoka Mtwara.
Hamisi kutoka Mtwara, Mtwara Kuchee. Habari za huko swahiba wangu
Mimi naongea kutoka Magomeni Mtwara huku.
Hamisi? Ah, Magomeni, nilijua Mtwara, Magomeni ya Mtwara.
Magomeni ya Mtwara.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Sisi tunazingatia usafi huo wa korona huku.
Naam. Mnatumia njia gani katika kuzingatia hiyo? Mnatumia njia gani katika kuzingatia hayo masuala ya usafi?
Tunanawa maji kwa sabuni, tunachukua na ile dawa.
Naam. Zile dawa ambazo wanaita sanitizer, sio?
Naam, ndio tunazitumia sana huku. Kila nyumba nafikiri ukipita tumeweka ndoo ya maji na hiyo dawa.
Naam. Sisi huku kwetu Dar es Salaam bwana, na kuna mambo mazuri yanaendelea katika kujikinga.
Naam.
Sasa hivi magari yote ni level city, iwe mwendo kasi iwe daladala, na ukikamatwa faini yake ni kubwa.
Ndio.
Vipi huko ambapo wewe ulipo swala la level city limeanza na wananchi wanazingatia hili? Naam, mtazamaji wa Africa TV, kwa bahati mbaya simu yake imepotea kwa sasa hivi. Sheikh Mohamed, twende mapumziko mafupi muda.
Naomba kidogo nizungumzie Level City kwa sababu linanikera sana.
Naam, kwa nusu sekunde, muda umekwenda kweli kweli.
Nusu sekunde. Hili swala la Level City ni kwa faida yetu sisi abiria, lakini sisi tumelichukulia kama ni faida ya askari. Abiria wengi gari limejaa, lakini anapanda anakaa pale sehemu ambayo hamna viti.
Naam.
Au mwingine nimesikia kule Mbagala mtu anatoka nyumbani kwake na kindoo kwa sababu ya kukalia kwenye gari. Kwa hiyo traffic akiangalia kule anaona gari liko Level City, kumbe kuna mtu amekalia.
Na watu wa Mbagala alhamdulillah, kwenye swala la usafiri unaweza kukutana na bi mkubwa akajampa akaingia dirishani, wewe kijana umekaa ukashangaa.
Hatari. Kwa hiyo lengo si kusimama, lengo tunakatazwa kujazana.
Mtazamaji, naam, na kwa mujibu kwa faida ya afya zetu.
Tusijazane.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, bila shaka tumemaliza hili la Faidika. Tunapata mapumziko, tukirejea tunakwenda kwenye meza ya sheria ambapo leo tunazungumzia ugumba katika Uislamu, na tutakuwa na shekhe hapa katika kuyazungumza haya. Kwa sasa tutakuwa na Sheikh Omar Abdallah, kwa hiyo usikae mbali, tutazungumzia ugumba katika Uislamu na pia utapata fursa ya kuweza kupiga simu, na alhamdulillah Sheikh Omar tayari ameshafika. Tupate mapumziko mafupi, sisi tunakunywa maji wakati huo na wewe unazidisha sauti ya runinga yako kupisha meza ya sheria. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Bakers Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
قلبي في أحبابه حلو الفصول، ولقد تبدى حب قلبي للبشر، حب الشريعة ليس يعروه الذبول، قد طاب.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Bila shaka unaendelea kufurahia hiki ambacho kinaendelea hapa, unastahfidhi hapo ulipo, lakini pia unapata kile ambacho ulichokitarajia. Na kukumbusha kipindi hiki ni Asubuhi Njema, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumapili kuanzia 3 kamili mpaka 5 kamili, na huwa kuna vitu mbalimbali ambavyo tunajadili, na sasa hivi tupo katika meza ya sheria, sehemu ambayo tunaangalia mambo mbalimbali katika Uislamu, sheria inasemaje. Na leo tupo na Sheikh Omar Abdallah almaarufu Moa. Ukitaja jina hilo kwa ufupi tayari unakuwa ushathibitisha yeye ni nani. Kwa hiyo tupo naye katika meza ya sheria, na hapa tutazungumzia ugumba katika dini ya Kiislamu. Mtazamaji, bila shaka Kaa vizuri hapo ulipo, baadaye utakuwa fursa adhimu ya kuweza kupiga simu ukiwa una swali, una maoni, una ushauri. Sheikh Muhammad yupo hapa na ataweza kujibu. Sheikh Omar yupo hapa na ataweza kujibu swali lako lolote lile. Nakumbuka pia tunapatikana katika ukurasa wa Facebook, Twitter na Instagram kama Africa TV. Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Bila shaka umezingatia vigezo vyote kabla ya kufika hapa, umenawa mikono mwalimu wangu, kwa sababu ni utaratibu ambao unasisitizwa na dunia nzima.
Naam, ni kweli katika sheria ya Uislamu, maana sisi tunasema hili jambo la usafi ni jambo ambalo limeshazungumzwa karne kwa karne zilizopita, na aliyekuwa anahimiza sana swala la afya au swala la usafi, kama utawataja alafu ukaacha kumtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika itakuwa haujatenda haki, kwa sababu yeye ndio aliyetuambia kwamba alislamu nadhifun, hadithi ambayo ni maarufu lada aljamii, kwa watu wote, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hujatenda haki. Naam. Nadhifu. Ila bin nadhifu. Naam.
Kwa maana hiyo nilipofika hapa pia nimefurahi pale chini, wakati napotaka kupanda lifti kuna ndoo ya kunawa na kuna sabuni, nikanawa mikono.
Naam.
Baada ya kupanda lifti kuingia hapa katika mlango wa TV Imani, TV Africa, nikakuta vile vile kuna ndoo. Ukienda msalani kuna maji ya kunawa na sabuni.
Naam.
Basi alhamdulillah wal minna, ni asbabu ambazo tunazichukua.
Naam, mtazamaji, huyo ni Sheikh Omar Abdallah maarufu Moa, na tupo katika meza ya sheria ambayo leo tunazungumzia ugumba katika dini ya Kiislamu. Labda Sheikh, kwa kuanza, Uislamu una utambuaje ugumba kiujumla wake?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina wa ba'd.
Naam.
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali lako hili la kwanza. Ugumba katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu ni kitu cha maumbile, kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo humkadiria mwanadamu.
Naam.
Maana tukizungumza ugumba sio kushindwa kufanya zile harakati au asbabu za kumtafuta mtoto, bali tukisema ugumba ni ile hali ya mtu kushindwa kuzalisha.
Naam. Naam. Naam.
Anaweza akafanya harakati akaoa, sawa sawa, akajimaiana na mtu akutana ile kindoa, lakini mwisho wa siku akashindwa kupata mtoto. Sasa ile hali ya kuto kupata mtoto ndio tunakwenda kuita ugumba.
Naam.
Kwa maana hiyo sheria yetu ya dini ya Kiislamu inautambua ugumba, kwamba ugumba ni jambo ambalo lipo kwa mwanadamu na jambo hili ni jambo la kimaumbile.
Ugumba. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa amewafanya wawe ni wazazi na hawa wengine amewafanya kutokuwa ni wazazi, bimaana wagumba. Wallahu a'lam.
Naam. Na sasa huyu mgumba katika Uislamu tayari Mwenyezi Mungu labda ndo amesema amemruzuku hiyo, manake kama ulivyosema hapo Sheikh wangu, kwa yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye anachagua kwamba wewe utakuwa na mtoto, wewe huna mtoto, na ila kutokuwa na mtoto tunaita ugumba. Sasa je, dini yetu sasa sheria inaturuhusu kutafuta njia mbadala? Kwa mfano mimi mgumba tayari nimehangaika hospitali, nimeshindikana, lakini kuna njia mbadala naweza nikatafuta ili niweze kujitibia, zikiwemo wengine wanakwenda kwa hawa waganga. Je, Uislamu unaruhusu katika kutafuta tiba ya ugumba katika masuala haya mbadala?
Alhamdulillah. Tukizungumza suala zima la ugumba, tunasema ni ile hali kama tulivyozungumza katika swali lako la msingi la awali, la mtu kushindwa ule mfumo wake wa uzazi, ima kuweka yai au kwa mwanamume na kupokea yai kwa mwanamke, au kwa mwanamume kushindwa labda yai kulisukuma kuweza kuingia katika fuko la uzazi la mwanamke.
Naam. Na mwanamke. Naam.
Kwa maana hiyo mtu kukosa mtoto katika sheria yetu ya kibinadamu, bi maana wanadamu kama wanadamu, ni unyonge.
Naam.
Kwa maana mtu ambaye ana mtoto anakuwa ana nguvu, kwa sababu al-insanu yantami bi usratihi, mwanadamu huwa anapata nguvu kwa sababu ya familia.
Tayeb.
Na sisi tunaambiwa tuoane ili tutengeneze nini?
Familia.
Familia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tazawwajul waduda alwaluda fa inni mukathirun bikumul umam yawmal qiyama.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa oda, anatuambia enyi umma wangu oaneni. Tena akawataja wanawake wa kuoa. Wa kwanza akasema alwadud, bimaana wanawake ambao wanayajua mahaba,
Naam. Tayeb. Hebu rudia hapo mwalimu.
wanawake ambao wanayajua mapenzi.
Naam.
Ina maana kwamba ukiingia mwanamke anajua jinsi gani ya kuweza kumpokea mumewe, kiasi kwamba ukimwangalia jicho linatulia na yeye akikuangalia jicho linatulia.
Naam. Tayeb. Alhamdulillah. Naam.
Lakini jambo la pili, Mtume akasema alwalud. Miongoni mwa wanawake ambao jitahidini sana kuwaoa ni wale wanawake ambao wana kizazi.
Mm.
Alafu akasema neema ya mwanamke aliyekuwa na kizazi, Mtume akasema fa inni mukathirun bikumul umam yauma alqiyama, mimi mtume wenu siku ya kiyama nitajifaharisha sana kwa sababu ya kuwa na watu wengi.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo, sisi miongoni mwa hikma katika hikma za ndoa ni watu waoane, lakini baada ya kuoana wazae. Sasa kwa mfano mtu amefanyiwa labda uchunguzi wa kitaalamu, ameenda hospitalini, akasema mimi siwezi kuzaa, sina mtoto, lakini wataalamu wao wakamwambia ya kwamba wewe una uwezo wa kuweza kuzaa, isipokuwa ile nguvu ya kuweza kusukuma ili mayai yakaingia katika rahimu ya mzazi, maana ya mwenza, hauna uwezo huo.
Naam. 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 Naam.
Au labda kizazi cha huyu mke ni kilaini.
Mm.
Katika sheria ya Uislamu, kwa swali lako la msingi uliloliuliza, ni kwamba Uislamu kwanza unamtaka mtu akae na furaha. Kama mayai yako sawa, basi sheria ya Kiislamu inaweza kuruhusu mtu kuweza kutafuta njia mbadala za kuweza kupata mtoto.
Naam.
Kwa mfano, miongoni mwa hizo ambazo wanawachuoni wa dini yetu ya Kiislamu wameziruhusu ni ile hali ya kuchukua mbegu za mwanamume sawa sawa, zikapandikizwa ndani ya tumbo.
Ile njia ya kupandikiza, ule upandikizaji.
Yes, talqih wanaita, yes, kupandikiza katika njia za katika tumbo la mwanamke kitaalamu, bimaana mumeo sawa sawa akachukuliwa zile mbegu zake za uzazi akapandikizwa nazo nani, zikapandikizwa ndani ya tumbo la mwanamke.
Naam, naam.
Na haya mambo watu wanafanya, mtu akabeba ujauzito then akapata mtoto, furaha za maisha yakaendelea.
Naam. Naam. Nikaendelea.
Lakini pia inawezekana kwa wakati mwingine labda mwanamke naye mfuko wake ni laini, hana uwezo wa kuweza kubeba tumbo, akibeba ujauzito unatoka, labda kizazi kimelegea, wanasema akibeba ujauzito unatoka.
Mm. Mm. Ndio. Unatoka.
Uislamu pia unaruhusu sawa sawa kuweza kutarbih, kwa maana ya kwamba tarbib, kuweza kuchukua mbegu za mwanamume na mbegu za mwanamke hata zikapelekwa
Naam.
maabara, wenyewe wakafanya wafanyavyo, kama kuweka kwenye chupa na nini, lakini kwa sharti iwe ni mbegu ya wanandoa, ziwe ni mbegu za wanandoa, bimaana kwamba itapelekwa maabara, itahifadhiwa kitaalamu mbegu za Hadija na nani na Musa ambao wameoana, mtoto akipatikana anakuwa ni mtoto wa ndani ya ndoa.
Ndio. Na Musa. Allah.
Lakini walivyojibu sasa, kama itakuwa mpandikizo huu mbegu zimechukuliwa kwa mtu mwingine, kwa mfano labda wewe, Allah tunusuru, makosa mtoto ni moja kati ya mitihani.
Naam, naam. Sasa.
Kwa mfano wewe ndugu Muhammad mtangazaji,
Mm.
huna uwezo, mbegu zako hazina uwezo, hazina nguvu ya kuweza kutungisha mtu ujauzito.
Mm.
Sasa ukasema basi mimi nitakaye ni mtoto, niko tayari mimi mke wangu apandikizwe hata kwa mbegu za mtu mwingine.
Mm.
Ikiwa ni kwa hali hiyo, inakuja sasa katika njia ya zinaa. Huyu mtoto atanasibishwa kwa mama, huyu mtoto atanasibishwa kwako.
Okay. Ni Kwamba naam.
Kwa ufupi, kutokana na swali lako ulilouliza, ni kwamba Uislamu unaruhusu, tukiachana na ile njia ya ada, njia ya kawaida, kuweza kupata mtoto kwa njia ya kupandikiza, ama kwenda katika njia za kishirikina.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, mtu anakwenda Kulumanzila akapigwa kibuyu heko kumba kumaliza manyinyi mbamba asili ya katasa, ili mradi apate mtoto. Watu wanakwenda, wengine tunawaona mpaka watoto wanapewa majina ya mizimu, sijui Kolelo, sijui kitu gani, kwa sababu ya kwamba mtu anataka mtoto.
Eh. Eh. Eh.
Wengine wako tayari hata kwenda kulala sawa sawa kwa zinaa na waganga wa kienyeji, au waingizwe madawa wakati mwingine katika sehemu ambazo sizo kisheria.
Ah. Ah.
Njia hizi katika sheria ya dini Uislamu unazikataza.
Hapo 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 hapo, shekhe wangu Moa, bila shaka mtazamaji unafurahia hiki ambacho anakizungumza, maelezo mazuri kabisa, mazungumzo mazuri kabisa ambayo yanaeleweka. Bila shaka ndio raha ya kuwa na mashehe kama hao. Tuombe Mwenyezi Mungu awadumishe hawa, awape umri mrefu ili tuweze kuendelea kupata matunda yake. Mtazamaji, Fursa ni yako sasa, unaweza kupiga simu na kuuliza, lakini tafadhali unalouliza liwe katika mada. Ugumba katika dini ya Kiislamu ndio anwani ya hiki ambacho tunakizungumza. Kabla ya kupiga simu, punguza sauti ya runinga yako na una uwezo wa kuuliza swali. Sheikh Omar Abdallah hapa atakujibu, na kama kuna ushauri na maoni pia unahitaji, Sheikh pia atakupa. Wakati huo tunaendelea kusubiri simu yako. Simu yako ni muhimu, tafadhali sana zingatia hayo ambayo tulokuambia. Naam.
Mimi huwa nafurahi sana kufanya vipindi na Sheikh Mo hapa. Ni sheikh ambaye kijana alafu ana vitu vingi sana, ukimswitch tu yeye anatoa madini yake.
Kafunguka.
Kuna swali kidogo hapa katika haya aliyozungumza nataka nimuulize.
Naam. Sheikh Mohamed, swali lako tutanani, ngoja tupokee simu. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za studio?
Habari za studio nzuri sahibu yangu. Nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Abdalla Hamadi kutoka Zanzibar.
Haya, Abdallah Ahmadi kutoka Zanzibar. Haya, karibu sana. Una swali ama una lolote?
Mimi nina swali moja kidogo nataka nimuulize Sheikh hapo.
Naam.
Dini yetu ya Kiislamu imesema kwamba mzinifu
Naam.
akizini
Naam.
au mwizi akiiba, ikithibitika kama kaiba, sheria ya Kiislamu akatwe mkono.
Naam. Naam. Naam.
Na mzinifu ukithibitika kama kazini kwenye mashahidi wanne, sheria ya Kiislamu inasema kwamba kama amewahi kuoa ama ameolewa, asipoheshimu apigwe mawe mpaka afe, au kama hajawahi kuoa ama kuolewa apigwe bakora 80 kama sijasahau.
Naam. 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 Naam.
Lakini leo tunaona kwamba mwizi ana imeshathibitika kama kaiba, anachukuliwa na hukumu, aidha anauliwa na watu au anafungwa jela.
Naam. Naam.
Na kama ni mzinifu inachukuliwa kwamba ana ndio vile vile anaozeshwa zile sheria ambazo kwa Mungu ametuwekea zifuatwe.
Naam.
Swala langu sasa liko hapa,
Naam.
ipi hukumu ya yule mtu ambaye kwa amezini lakini sasa hakupewa ile sheria ya Kiislamu, yaani kwa mfano kwamba hakupigwa mawe ama hakupigwa zile bakora
Naam. Naam. Sawa sawa. Una swali jingine ama ni hilo?
kwa huyu mtu, na ipi hukumu ya yule shehe ambaye kwa ya yule kadhi ama yule mtu ambaye kwa amehukumu pia ile kesi sana kwa Mungu, nafasi yake wapi hapa?
Naam. Naam, shukran sana. Una lolote shekhe wangu ama ndo hilo?
Ndio hilo tu basi.
Naam, shukran sana. Endelea kutazama Africa TV na tafadhali kaa hapo ulipo utapata majibu yako.
Inshallah.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, wasani wako, endelea kupiga simu na kuuliza swali ambalo shekhe anaweza kulijibu hapa. Bila shaka yupo hapa. Naam, Sheikh Mohamed.
Swali langu lilikuwa kwa Sheikh hapa alipozungumza kwamba Uislamu dini yetu inatambua huu ugumba, lakini kwa sasa hivi watu wengi hawafahamu mpaka tuanze kumhisi ama kusema hii ndoa kati ya mmoja wapo kuna ugumba, kwa sababu kama katika ndoa nyingi mawifi wanataka katika saba tu majibu yatokee. Uislamu kuna kipindi maalum cha kusema kwamba hawa waanze kutafuta njia za
Taunganisha majibu na hili ambalo linaulizwa. Naam, asalamu alaykum mtazamaji.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunazungumza na nani ndugu yangu na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Juma, anapiga simu kutoka Tanga Korogwe.
Naam, Juma kutoka Tanga Korogwe, karibu sana.
Haya, asante. Mimi swali langu naulizaje
Naam.
kwamba katika familia kulikuwa kuna baadhi ya watu, kila mtu ukitokea tatizo la kutopata mtoto, kila mtu anazungumza jambo lake, mwingine anakupa ushauri huu, mwingine anakupa ushauri huu.
Naam. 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 Naam.
Ikatokea miongoni mwa wale watu akakupa dawa.
Naam.
Miongoni mwa dawa kuna makombe, anakwambia unywe uoge, kuna dawa za mitishamba utumie.
Naam. Naam. Naam.
Sasa mimi kuna mtu nikamkuta analalamika akasema makombe hakutumia, ila zile dawa alitumia.
Naam.
Sasa huyo mtu usahihi wake uko wapi? Je, yupo sahihi au haiko sahihi?
Naam.
Na kama haiko sahihi, basi hukumu yake iko vipi?
Yaani hakutumia makombe ila alitumia dawa.
Makombe hakutumia, ila zile dawa za mitishamba alitumia.
Naam. Una swali jingine ama ni hilo?
Naam. Hapana, ndio hilo hilo.
Naam, basi endelea kukaa hapo ulipo, wala usiwe na shaka, majibu utapata tu kutoka kwa Sheikh Moa, yupo hapa kwa ajili yako.
Jazakallah khair.
Naam, inshallah. Na Muhammad, malizia haraka haraka tuunganishe.
nimalizie swali kwamba njia za tumeruhusiwa tufuate njia za kutatua hili tatizo, lakini sasa baada ya muda gani ndio tuzianze hizo njia? Kwamba tumekaa ndani ya wiki tu ndio hatujapata mtoto ndio tuanze kuzifuata hizo njia?
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hali vipi?
Alhamdulillah, sijui wewe sahibu wangu hapo ulipo.
Wa alaikum salam.
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali na unisikilize kupitia simu yako ya mkononi na wala sio runinga.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya television tafadhali.
Nashukuru Mungu shehe wangu. Swali
Naam, punguza sauti ya runinga tusikilizane.
sawa tayari.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Isa Habibu, napiga simu kutoka Dar es Salaam Manzese.
Haya, Isa Habibu kutoka Manzese, Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana. Shekhe, nilikuwa na swali nataka nimuulize shekhe hapo.
Naam.
Ndio kwamba yafaa kumwoa mwanamke ambaye tayari ni mjamzito, sababu kuna masala kidogo yalikuwa yananitatiza kwamba ukuta katika harakati hizo za uoaji ukuta binti tayari kashatoa mimba na mwanaume anamfuata shehe anamuozesha kwa lengo la kuhalalisha labda kiumbe kilichokuwepo tumboni kije kionekane kwamba ni halali, tendo limefanyika kabla ya ndoa, ukilinganisha na swala la ugumba ambalo shekhe anataka kulizungumzia.
Naam. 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 Sawa sawa. Naam.
Sheria inazungumziaje mwanamke kuolewa akiwa na mimba ima binti?
Yaani huyu bwana Isa, tafadhali kidogo mniweke sawa kidogo.
Naam.
Huyu bwana ambaye amemuoa mwanamke akiwa mjamzito, alifanya hivi kutaka kujua kama mgumba au si mgumba, au alifanya kwa bahati mbaya?
Hilo ni siri ya binti, yaani mimba binti anaijua ni ya mwanaume mwingine, lakini aliyeleta posa mahari anataka kumwoa na kashaleta kabisa kwa wazazi, anataka kumwoa
Ni mwanaume mwingine pia.
ni mwanaume mwingine, ila anaficha na ashapokea mahari yake, ila binti anajua ni mjamzito tumboni.
No.
Tunafanyaje?
Basi Isa Habibu, kaa hapo.
Na yeye tayari anampenda, anataka kumwoa.
Kaa hapo utulie, tulie, usiwe na wasiwasi, kunywa maji baridi, Sheikh atakuja kulijibu swali lako, wala usiwe na shaka sheikh wangu.
Sasa.
Haya, shukrani sana. Naam, Muhammad, bila shaka swali lako lilikamilika.
Bila shaka naelewa swali langu.
Naam, wakati utaliunganisha swali hili wakati tunakwenda kutoa majibu.
Haya.
Mtazamaji, swali moja la mwisho, karibu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunazungumza na nani ndugu yangu na unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Harun, napiga simu kutoka Kenya, Nakuru huko.
Harun kutoka Kenya. Nimefurahi sana kupokea simu kutoka kwa ndugu zetu wa Kenya. Karibu sana.
Na mimi nawashukuru tu, naona kidogo mnatuelimisha kidogo kidogo hapo.
Naam.
Sasa langu ni kuwapongeza.
Naam, shukrani sana. Bila shaka huko Kenya elimu ya corona inaendelea vizuri.
No.
Naam, shukrani sana. Bila shaka ndugu yetu kutoka Kenya huyu, yeye anatupongeza kwa kipindi kizuri. Muhammad, kwa haraka haraka. Mtazamaji wa Africa TV pia unao fursa ya kuuliza swali kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook. Naam, simu ya mwisho mtazamaji. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naam, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Natokea Magoma pande za Korogwe.
Korogwe, jina nani kaka? Bila shaka amepotea hewani, na huyo mtazamaji wetu kutoka Korogwe, yeye ndiye ambaye ametufungia kwa upande wa simu. Muhammad, naomba uulize swali lako sasa kwa ufasaha. Wakati unaliuliza nitaunganisha na maswali haya ili shekhe yeye aweze kutujibu yote kwa pamoja. Muda si rafiki, tafadhali.
Sheikh, nimefurahi kwamba Uislamu unatambua swala hili la ugumba na tumeruhusiwa kutafuta njia mbalimbali za kuweza kuzitatua hizi. Je, nataka nifahamu ili mtu aanze katika harakati za kwenda kutatua hili tatizo lake, au amekaa baada ya muda gani kabla ya kupata mtoto? Maana wengine wanataka wiki tu mambo hayo yashatoa majibu.
Nashukuru mtangazaji, ndugu mtangazaji.
Muhammad. Naam.
Hamu ya kila mtu baada ya kushakuoa ni kuhakikisha ya kwamba anapata mtoto, kwa maana ya kwamba mwezi wa kwanza baada ya mtu kuoa akiambiwa ya kwamba mambo yamekuwa mazuri, anaona mimi dume la mbegu, alhamdulillah.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kama Unakaa miezi 6, labda mwaka, miaka miwili, wewe unapata mashaka kwamba kuna shida gani.
Mm.
Lakini kama haitoshi, mwenza pia naye anapata nini?
Wasiwasi.
Mashaka ya kwamba kuna shida gani.
Naam.
Sasa swali lako ni kwamba muda gani ninaweza ukawa ni dira ya kuniambia kwamba hapana, hapa bila shaka kuna matatizo. Mimi nadhani mwanadamu Allah tabaraka wa taala amempa kitu kinaitwa common sense, ile akili ya kuzaliwa kwamba hapana jamani, hivi mwaka wa 3 sasa, mbona Sheikh Jumanne kaoa mwenzangu miezi miwili tu tayari penalty, mambo yamejipa, mimi mbona nina mwaka hivi?
Naam. Naam. Mm. Mm. Vitu vimejipa. Naam. Naam.
Sasa ule wasiwasi wako wa akili bila shaka ndio kipimo, kwa sababu kuna watu wengine wanafikia mpaka miaka 5 hawajapata mtoto, lakini bado wana itminani, wametulizana.
Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo sijui ya kwamba ni muda gani naweza kujibu hivyo kwamba mimi niende nikafanye check up kuhusiana na mayai yangu nguvu zake zikoje, kwa sababu ni jambo ambalo riziki kutoka kwa nani?
Mm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wasiwasi ndio akili. Mimi ninavyoshauri mtu ukijiona kwamba kwa sasa hivi mbona muda umekwenda, wenzangu nilioa nao wakati ule tayari washa nitangulia, ndio muda huo sasa, na uwezo ukajijua wewe mwenyewe.
Muda umekwenda.
Nenda katika sehemu za afya, nenda hospitalini, waambie madaktari watakuwa.
Naam. Kwa haraka haraka naambiwa muda umekwenda kweli kweli, bado dakika chache sana. Kuna ndugu yetu Abdallah Hamadi kutoka Zanzibar anasema dini yetu inasema mzinifu akizini au mwizi sheria zipo, kuna kukatwa mkono na kupigwa mawe. Sasa anauliza ipi hukumu ya mzinifu ambaye amelifanya hili na ipi hukumu ya shekhe ambaye ameiozesha hiyo ndoa ya hao wazinifu? Kwa haraka haraka shekhe,
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuhusiana na swali ambalo kaliuliza ndugu yangu kutoka Zanzibari ni kwamba tunaangalia sisi tunaishi katika dola gani, maana kuna sheria nyingine zinasimama kutokana na ile dola ambayo unakaa.
Mm. Mm. Unaishi. Naam.
Kwa mfano mzinifu ambaye tayari ameshaingia katika ndoa, bi maana ni wanandoa, mmoja akizini ikithibitika ikawa kuna vigezo vyote ni kupigwa mawe mpaka kufa.
Mm. Mm. Mm.
Na wale ambao bado hawajaingia katika ndoa wao ni kupigwa bakora.
Mm.
Shafahamu vizuri eh?
Mm.
Lakini sasa sheria hizi zinafanyiwa ule utekelezaji, mnajiangalia katika dola gani. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu aliman.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanawachuoni wanasema hii jambo la uzinzi ni jambo la haramu na ni munkari katika jamii, haitakiwi.
Mm. Mm.
Sasa je, falyughayyiruhu biyadihi, mtu wa kawaida tu anaweza akaenda akampiga bakora? Sheria ambayo sio sheria ya Kiislamu itakutia hatiani.
Ndio.
Na ikikutia hatiani ina maana ya kwamba wewe ndio utakuwa ni mkosaji na mzinifu ni mtu wa starehe tu aliyekwenda kustarehe. Kwa maana hiyo sheria hii itafanya kazi.
Mm.
Sawa, na ipo kwa sababu inafanya kazi, lakini tunaangalia tunaishi katika dola gani.
Naam.
Kama sisi hapa ni watu tukuwahimiza viongozi wa dini ya kwamba ile jambo ni jambo baya, laitani kama ingekuwa ni sheria za dini basi tungefanya kadha wa kadha, lakini kwa vile sheria ya dini tunamtaka aliyefanya na aliyefanywa watubie kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Na Juma naye kutoka Tanga anauliza, katika familia, unajua mtu akiwa hana mtoto kila mtu anasema lake. Akatokea mtu akamshauri, akamwambia tumia kombe hili na dawa hizi, lakini kwa bahati mbaya kombe hajanywa ila dawa ametumia. Anasema sasa hii imekaaje kisheria?
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma ba'sa birruqa ma lam yakun shirk, hakuna madhara wala hakuna ubaya sawa sawa kwa rukia muda wa kwamba sio ushirikina.
Naam. Mm. Mm.
Ina maana ya kwamba sisi dawa zozote ambazo ziko mbali na sura au ziko mbali na mlango wa ushirikina zinaruhusiwa.
Mm.
Kwa mfano labda mtu aje akwambia majani ya mwarobaini ni dawa, ukinywa majani ya mwarobaini wewe utapona, lakini ukienda hospitali wapewa panado, lakini kidigo huku majani ya mwarobaini ni dawa, nywa.
Mm. Mm. Ni dawa.
Kwa sababu gani? Ma lam yakun shirka, muda ya kwamba si ushirikina.
Naam.
Kwa hiyo dawa zote zile za kuweza kutafuta labda kukomaza mishipa ili mtu aweze kupata ujauzito vizuri au kahangaika, muda wa kwamba njia yenyewe si njia ya ushirikina inaweza ikafaa, na muda wa kwamba njia yenyewe haina madhara kwa mwanadamu inaweza ikafaa.
Ruksa. Naam, bila shaka Juma amefaidika hilo.
Wallahu a'lam.
Kwa hiyo hata kama alkasusu dawa ruksa kunywa. Haya, Isa Habibu kutoka Dar anauliza yafaa kumuoa mwanamke mjamzito? Na nimemuelewa kwamba huyu anataka kumuoa pia si mwenye huo ujauzito. Anauliza inafaa japo hayupo sana ndani ya ndoa Mm.
Vizuri, jambo hili kwa ufupi ni jambo ambalo lina ikhtilafu kwa wanaochuoni.
Naam.
Kwa maana wako wanaosema ya kwamba unaweza ukamuoa mjamzito pamoja na kwamba Unaweza kumuoa mtu ambaye ana ujauzito, lakini kauli hii haina nguvu, kwa sababu hata hao ambao wanasema unaweza ukamuoa mwanamke ambaye ni mjamzito wanaweka sharti la kwamba baada ya kumuoa usikutane naye kwa lile tendo la kikubwa mpaka ajifungue.
Mm. Ujauzito. Naam. Mpaka naam.
Hawezaye nani?
Hakuna wezaye shekhe.
Sawa sawa. Lakini kauli ambayo ni rajih ni kwamba si sawa ndoa ya mtu ambaye ni mjamzito. Fanya subira, subiria mtu ajifungue, baada ya kujifungua oa, kuliko kuoa alafu useme nafanya subira mpaka ajifungue ndio nipige penalti. Ina maana ya kwamba sio sana. Kwa uzuri ni kwamba ndoa ya mtu ambaye ni mjamzito haifai, fanya subra mpaka ajifungue, then ingia katika ndoa.
Bila shaka ndugu yangu Hisa kutoka katika bandari hii ya Dar es Salaam, bandari ya Salama, utakuwa umepata jawabu hilo. Sasa Sheikh Moa, kwa nusu dakika tunahitimishaje hili ugumba katika jamii ya Kiislamu kwa nusu dakika?
Vizuri, kwa faida ya watazamaji wa Africa TV Swahili tu, ninachowahusia mimi ni kwamba kwanza tusiwanyanyapae hawa watu ambao tunajua hawa hawazai, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaoa mwanamke alafu ukapita muda mrefu, mbona sizai, akaongeza mke wa pili.
Naam. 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 Naam.
Sasa kwa mawifi kama alivyosema Sheikh hapa, ikawa huyu ajaza choo tu, mtu hatuletei watoto, watu wakawanyanyapaa, hichi kitu sicho. Lakini mawifi.
Mawifi tena. Naam.
Lakini kama haitoshi, ukiona muda umekwenda, hebu nenda hospitalini. Nenda hospitalini, sawa, kawaeleze tatizo lako matabibu, wao watakushauri, then baada ya kushauri nadhani watakupa njia iliyokuwa sahihi. Lakini kupata mtoto na kukosa mtoto bi maana ugumba, yote haya ni makadiri la, ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kadari ya Allah.
Wallahu a'lam.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, bila shaka umeweza kupata elimu hii bure, na kila siku tunakwambia haya hayapatikani popote isipokuwa katika kituo bora kabisa cha urushaji wa matangazo ambacho ni hiki Africa TV. Bila shaka umeweza kujifunza na kuona. Tuwaombee dua mashehe. Moja katika vitu ambavyo mimi nasisitiza ni kuwaombea dua mashehe, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu ili tuendelee kufaidi matunda yao haya, matunda ambayo sisi tunayapata bure, ikiwa wao walilipia, walichapwa mashehe hawa, lakini wao wameweza kutupa elimu hii bure. Lakini pia mtazamaji ambao unatazama Africa TV, nikukumbushe uweze kuchangia kituo chako hiki pendwa, kwa sababu matangazo kama haya, urushaji wa vipindi kama hivi ni gharama kubwa. Kwa hiyo pale unapochangia unafanya biashara na Allah, basi unawezesha kuweza na sisi hapa kufanya uzalishaji uliokuwa bora na kuumiza kichwa kuletea vile vitu ambavyo vinakuwa na faida. Mpaka hapa ambapo tulipofika, niseme asante kwa wewe ambaye tulianza kuwa na wewe kuanzia 3 kamili mpaka hivi sasa. Ama kwa hakika umefanya jambo bora Jumapili ya leo. Katika jambo la msingi ambalo ulifanya ni kuweza kutazama Asubuhi Njema. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Muhammad bin Sultan, umezoea kumuona katika vijana wetu, lakini leo tulikuwa hapa katika kulifanya hili liweze kuwa bora. Bila shaka umefurahia na umenijifunza. Nitoe shukrani za dhati kwa timu nzima ambayo tunaifanya kazi hii, Idrisa, Shamsi, Yusuf, Jumanne. Mwenyezi Mungu awajalie vijana hawa, kila mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu amjalie yaweze kutatuka kupitia kipindi hiki. Lakini pia timu hii iwe sababu ya hiki tunachokifanya kukutana peponi, tukicheza, tukifurahi kupitia hiki ambacho tulichofanya. Mpaka hapa tulipofika, ni kusisitiza uendelee kutazama Africa TV kwa mfululizo wa vipindi bora kabisa, kwa sababu hakuna kwingine zaidi ya hapa. Badala hili kuna jengine linakuja. Mpaka hapa nasema wa maalaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran na kwaheri.
Dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.